Yaani haya matukio yanavyoachiliwa ni kutuandaa pia, kutuonyesha kwamba tuko karibu kiasi gani, maana haya yote yeye amekwisha yatabiri. Kwani magonjwa kusema kwamba yatatokea? Ila alisema kwamba nitaleta magonjwa. Utaangalia, ninaruhusiwa kuitangaza? Haya. Kuna kitu hapa nimepewa lakini ni mabadiliko kidogo, lakini sitayasema, ila tutayasema kadiri somo litakavyokuwa linaendelea. Na imani tu kwa sababu tu wa Kristo tutakubaliana nayo kwa sababu ni mema kwa ajili ya wokovu wetu. Barikiwa. Basi tu maana ziko mbili hapa. Yaani Mungu anaruhusu haya matukio kutuamsha. Yaani wakati fulani akili zetu zimelala. Kwa hiyo anayaruhusu tu ili kutuamsha kwamba amkeni. Kwa hiyo matukio haya yanapotukia, ndio maana hatuna budi pia kuyaangalia. Ndio maana jana tukaangalia nukuu hapa kwamba matukio yanayoendelea tusiyaache bila kufanya nini? Bila kuyagusa, lazima tuyapitie, tuangalie kwa nini hili, kwa nini hili. Na ndio maana tukaangalia toka corona imeingia mwaka 2020, sasa hivi tunahesabu tu miaka imepita 4. Kwa ambaye hahesabu ujue kwamba kuna changamoto. Na kama haujafanya matayarisho au sijafanya matayarisho, usije ukasema Bwana hakukupa muda. Unajua kuna mtu, wapendwa, hili nalisema tu kidogo, kuna watu pia hata masuala ya kuishi mashambani wametoa vigezo na sababu nyingi, lakini kimsingi Mungu hutakuja umlaumu. Ukianza kupigia tu hiyo miaka 4 tuliyopewa, kuna kiasi ambacho umeshapata hata cha kufanya maamuzi, ila ukakawia kawia. Sijui hapo tunaelewana? Yaani kuna muda, unajua nini? Ngoja nikupe mfano. Yesu alipoenda akawa na wanafunzi wake kuomba, si ndio? Akawachukua baadaye wale wangapi? Akawaacha 12 wale, alichukua ngapi? Yaani akawaacha baadhi, alichukua ngapi kwenda nao kuomba? Watatu, si ndio? Akaenda kuomba. Aliporudi akawakuta wamefanya nini? Akawaamsha. Amkeni. Waliamka, unajua walichoangalia? Hivi unajua kwa nini walirudi kulala? Walikuwa na usingizi mzito. Mwingine, kwa nini walirudi kulala? Yaani Yesu amewaamsha, Yesu mwana wa Mungu amewaamsha. Kwa nini walirudi kulala? Sikiliza. Hawakujua kilichokuwa kinaendelea. Wameamshwa, walichoamka wakaangalia, mbona mazingira yako salama tu? Wakaona hapa hamna chochote, tuna lala. Yesu amerudi mara ya pili, wakaangalia, Yesu mbona anatuamsha? Kwani kuna jambazi au nani? Hamna, wakalala. Yaani maana yake ni kwamba sasa hivi hali ni ile ile. Mambo ambayo Mungu ameyaruhusu lengo kutuamsha, lakini wengi tunaamka tunashtuka kidogo. Ila kweli hapa tunatakiwa tufanye hivi, lakini baadaye tunasahau, tunarudi kufanya nini? Kulala. Badala ya kuwaza kwamba hapa nimepewa nafasi natakiwa kufanya uamuzi wa haraka, ninapuuzia. Lakini Yesu haya yote alikuwa amekwisha kuambia. Kabla tujaingia kwenye Biblia, hebu naomba twende kwenye, kwa sababu tuko hapa tunaweza tukaanzia pia roho ya unabii. Naomba twende roho ya unabii kwanza hapo tuhakikishe haya maneno. Ukurasa wa 594. 594, naomba ni Kiingereza. Ni Kiingereza. Wapendwa, mtaniwia radhi, nimekalili za Kiingereza ila nitakuwa najitahidi kukalili za Kiswahili pia. Kiingereza ndio huwa natumia kwa sababu wengi huwa wanahitaji vithibitisho, kwa hiyo huwa inanibidi tu nikalili za Kiingereza, maana wengine pambano kuwa nazo zingine. Sasa twende ukurasa wa 594, ukurasa wa Kiswahili au sura ni ya 37, ukurasa wa Kiswahili 492. Tumefika hapo? 492. Tumefika hapo? Naomba twende tusome ile aya ya mwisho inayoanza na neno kabla ya kusulubiwa. Twende hapo.
Inasema, kabla ya kusulubiwa kwake Mwokozi
Inasemaje? Kabla ya kusulubiwa kwake Yesu
Aliwaeleza wanafunzi wake kwamba atauawa na kufufuka tena kutoka kaburini.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake maneno mengi kwamba imenipasa kufa, imenipasa kwenda huko. Wanamwambia juzi juzi tu umeenda huko wakataka kupiga. Yesu anaambia huko ndiko naelekea. Kwa hiyo hapa Yesu alikuwa amekwisha kueleza wanafunzi, lakini sikiliza,
Na malaika walikuwepo kwa ajili ya kuyakaza maneno katika akili na ndani ya mioyo.
Na malaika, ukiacha Yesu tu, malaika walikuwepo wakiakaza yale maneno. Yaani kama vile Adamu na Hawa walipokuwa pale bustanini mwa Edeni, malaika, Roho Nabii nasema, walikuwa wanakuja kuwakumbusha, jamani, kuna kiumbe kimeasi, kuna kiumbe kimeasi. Wanayakaza maneno kwa Adamu na Hawa. Lakini Adamu na Hawa tunaona kwamba kuna kitu fulani walikipunguza, walizembea. Sasa hapa pia malaika vile vile, Kristo huduma yake ni hiyo hiyo, akatuma malaika na wenyewe wakaanza kufanya nini? Kuyakaza yale maneno. Lakini sikia kilichoendelea,
Lakini wanafunzi walikuwa tu wakitafuta ukombozi wa muda kutoka kwenye mamlaka ya Warumi.
Wanafunzi walikuwa na wazo jingine kabisa. Yaani wao walikuwa wanawaza kutolewa kwenye utumwa wa Warumi. Yaani wanafikiri kwamba Yesu akija siku moja akawa kiongozi wetu, kiongozi wa Wayahudi, mfalme wa Wayahudi, atatutoa kwenye ukandamizaji huu. Kodi zimekuwa nyingi. Kama leo tu tunavyoishi sasa hivi. Yaani mambo mengi, kipindi cha Magufuli vyuma vimekaza. Yaani watu wanakuwa wanawaza kutolewa kwenye utumwa wa nini? Wa kidunia. Hebu endelea sasa.
Kwa hiyo hawakuweza kustahimili wazo kwamba yeye aliyekuwa kiini cha matumaini yao yote angeweza kukabiliwa na kifo cha aibu.
Hawakuwa na wazo kwamba huyu ambaye ndio kiini cha matumaini yao angeenda kuwekwa uchi msalabani. Yaani hilo hawakuliwaza. Na nataka nikwambie, ukisoma hiki kitabu cha Desire of Ages ambayo nimekwambia lazima uwe nacho, kinaeleza habari ya uchungu sana wa Kristo katika hiyo hali waliokuwa nayo. Yaani ilimuumiza sana Kristo kuona hawa wanafunzi walikuwa na hali tofauti kabisa na ile yeye aliyokuwa nayo. Sasa hebu ona sasa hapa kuna maneno haya yataenda kujirudia na kipindi chetu na tutaona ni hivyo hivyo. Hebu endelea, anasemaje?
Anasema maneno ambayo walipaswa kuyakumbuka
Maneno ambayo walipaswa kuyakumbuka
yaliondolewa kutoka katika akili zao.
yaliondolewa kutoka kwenye akili zao,
Na wakati wa muda wa majaribu ulipokuja,
na muda wa majaribu ulipokuja
uliwakuta hawakujiandaa.
uliwakuta hawakufanya nini wapendwa? Yaani kwa mfano, Mungu sasa hivi anatembea na sisi kupitia maelekezo aliyotuelekeza.
Hawakujiandaa.
Maana yake nini? Mungu sasa hivi anatoa ishara. Ishara hizi ni tutaziona kwa macho yetu wenyewe, tutazisikia kwa masikio yetu wenyewe, ila tusipokuwa na utambuzi sahihi wa maelekezo haya hatutaweza kuyatafsiri. Tutaona kama ni mambo ya kawaida, matukio ya kawaida, lakini kumbe yana msingi katika wokovu wetu. Hapo tukitoka nitakuja nikuonyeshe Yerusalemu. Mungu alifanya kitu cha kushangaza, lakini kwa sababu walikuwa wamepofushwa akili hawakujua, na wanaona kabisa kwa macho yao, lakini hawakufanya uamuzi wowote. Endelea, Ndio.
Nasema kifo cha Kristo kiliharibu matumaini yao yote, kana kwamba hakuwa ametangulia kuwaonya.
Kifo cha Kristo, Roho nabii nasema kiliharibu nini? Matumaini yao yote. Yaani maana yake ilifikia hatua wakawaza, hivi huyu ndiye aliyekuwa anatenda miujiza, huyu ndiye alikuwa anatusaidia, huyu ndiye alituliza bahari, huyu, yaani mambo mengi ambayo yalikuwa yanazunguka akilini mwao, alafu wanakuja kumuona Kristo anakuja kubebwa kama mtoto mdogo. Lilikuwa ni jaribu kubwa sana ambalo liliwakuta kwa sababu hawakuwa wamejiandaa. Na leo tutaona wapendwa, kama hatutajiandaa, uzoefu wa wanafunzi, Roho ya unabii nasema ndio ule ule unaenda kutokea dakika hizi za mwisho. Hebu soma hapo, sikia anasemaje.
Anasema halikadhalika mambo yanayokuja mbele yetu.
Ndio. Tulia hapo. Ukisikia neno hali kadhalika, yani maana yake nini nyingine? Kama ilivyokuwa kwao, si ndio? Hali kadhalika matukio ambayo yanakuja, ambayo yako mbele yetu, ambayo yanaenda kufunga historia ya ulimwengu huu. Sikiliza anasemaje?
Anasema yamefunuliwa mbele yetu
Ndio, yamefunuliwa mbele yetu, tena ameweka wazi kabisa katika unabii.
kwa wazi kabisa katika unabii, kama yalivyofunuliwa kwa wanafunzi kwa maneno ya Kristo.
Yaani matukio haya Mungu hajayaficha, ameyaweka wazi kama wanafunzi alivyoambia, nitakufa nitafufuka. Yaani ndio hivyo, kuna maana yake. Tena akwambia siku tatu. Yaani sasa hivi tumeambiwa kabisa mwisho wa pambano ni miaka 6,000. Sio kwamba tunafichwa. Yaani Mungu anaweka wazi. Lakini nataka nikwambie wengi tutakutwa hatujajiandaa na hatuamini. Wanafunzi hawakuamini hata Yesu kwamba angefufuka siku ya tatu. Sijui kama tunaelewana. Yaani maana yake walijua lakini hawakutilia maanani, walifahamu lakini walikuwa wamepoozeshwa fahamu zao zisiweze kutambua. Kwa hiyo hawakuelewa. Na ndio tunaambiwa hapa huo uzoefu ndo na sisi tunaenda kwa nao. Anasemaje?
Matukio yanayohusiana na kufungwa kwa rehema
Matukio yanayohusiana na kufungwa kwa rehema
na kazi ya maandalizi kwa ajili ya wakati wa taabu
na kazi ya maandalizi kwa ajili ya wakati wa taabu,
vimeelezwa wazi.
Mungu amevificha. Ameeleza wazi, anasema kabisa, lakini angalia itakavyokuwa. Endelea.
Lakini watu wengi sana hawazijui kweli hizi muhimu
Lakini anasema watu wachache, watu wengi wapendwa, na yamkini tuko wana matengenezo hatujui. Si kama tunaelewana? Anasema lakini watu wengi hawajui, hawazijui, hawatambui, kana kwamba hazijawahi kuelezwa kwao, kana kwamba matukio ya hayajawahi kufunuliwa. Na ndio maana yanapita tu. Mtumishi wa Mungu, naenda tu naendelea na biashara ninazofanya, lakini nataka nikwambie dakika hii hata kuna kazi hatutazifanya. Utanielewa tu mbele ya safari. Yaani sasa hivi kwa mtu wa Mungu ambaye anaelewa kwamba nini kipo mbele yetu, kuna hata shughuli ambazo watu wa Mungu hatutajihusisha nazo, hata kama ni za kujiletea vipato, lakini lazima tuangalie muda tuliopo na nini kitanifanya kuandaliwa kwa ile kazi ninayoifanya. Je, nitaandaliwa? Kwa hiyo kuna vitu lazima tutaachana navyo tu kwa ajili ya wokovu wetu. Imeisha?
bado kuliko kama zingefunuliwa kamwe.
Endelea. Endelea.
Shetani anavizia kudaka kila wazo ambalo lingewafanya kuwa wenye busara.
Shetani, Biblia inatuambia, Roho Nabii inatuambia, anawaza kudaka kila wazo. Yaani kila wazo ambalo mtu anafikiri. Maana yake nini? Wewe unachofikiri, sekunde moja ya wazo lako, shetani anatamani alidake. Na ndio maana Roho Nabii hapo inasema kabisa shetani anatamani kudaka kila wazo. Kudaka kila wazo. Jamani, wanaomsaidia Mungu awasaidie, waendelee kumsaidia. Wamweke sehemu iliyotulia tu, alafu nahisi naweza ikawa ni baridi hii. Basi tuendelee. Kwa neema ya Kristo Mungu atamsaidia. Tuzidi kumwombea kimoyomoyo wapendwa.
Amina. Amina.
Sasa rudia hiyo sentensi kwanza, rudia hiyo sentensi.
Inasema shetani anavizia kudaka kila wazo ambalo lingewafanya kuwa wenye busara kwa ajili ya kuokolewa,
Ndio. Tulia. Yaani shetani yuko anavizia, maana yake sekunde moja tu ambayo hauwazi utakatifu, maana yake tayari anafanya nini? Anashika mtu. Biblia inatuambia kabisa ni kama simba au ngurumaye akitafuta mtu afanye nini? Endelea.
na hivyo wakati wa taabu utawakuta hawako tayari.
Umeona hicho kitu? Naomba sasa tuombe, alafu tuendelee. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu ya nafasi hii ya pekee na ya thamani ambayo Bwana umeruhusu watoto wako tena tuweze kuja hapa mbele zako, jina lako litukuzwe.
Asante kwa sababu Bwana umetuachia uhai wetu huu, lengo unahitaji kutuokoa. Na masaa haya umeruhusu kila mmoja wetu tuweze kuwepo hapa na kuisikia sauti hii. Bwana, jina lako litukuzwe. Na sasa Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba rehema zako ziendelee kuwa pamoja nasi. Yamkini Bwana, wengi tulio wengi hatujajiandaa, ijapokuwa ishara nyingi umezitoa, lakini bado hatujajiandaa. Hivyo Bwana, katika makambi haya tunakusihi katufundishe namna ya kujiandaa kabla hatujachelewa. Tusaidie Bwana dakika hizi za mwisho ambazo maana hatujui hata kuna makambi mangapi yanakuja mbele yetu. Huenda likawa ni kambi la mwisho, hatusemi ndio kambi la mwisho, lakini huenda likawa kambi la mwisho kwa mtu fulani. Huenda likawa kambi la mwisho kwangu, hatujui. Tusaidie tukaweze kuzihesabu siku zetu, tujue kwamba tuko dakika za mwisho karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Katupatie dawa ya macho kuona, ili tuweze kujua wapi ambapo tumetanga mbali, tukaweze kurekebisha kabla hatujachelewa Bwana. Nakusihi Baba, mtazamaji na msikilizaji wanaoendelea kusikiliza, endelea pia kuwasaidia Bwana, kile ambacho unaenda kusema na sisi sote tukaweze kukitambua na kukifanyia kazi. Lakini pia kuna mgonjwa ambaye Bwana hali imebadilika, lakini wewe ndio unafahamu Bwana nini kimetokea. Tunamweka mikononi mwako Bwana, ukamsaidie sawasawa na mapenzi yako. Tunakusihi Baba, tukiomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba na kuamini, amina. Sasa tumetoka kuimba wimbo wa mlango uko wazi. Mlango wazi. Wapendwa, hizi nyimbo kama tunaimba ila tuzitafakari. Unajua ili beti la 4 anaposema msalaba utabeba, tutabeba, nitabeba daima, anasema nini? Daima na furaha. Wapendwa, kama tunaimba bila kutafakari kuna shida. Kama tutaimba bila kutafakari, hatujui ni msalaba gani, kuna shida. Na swali litakuja, je, huu msalaba nitaenda kweli kuubeba? Na msalaba maana yake hapo huwezi ukakitoa kifo. Yaani hata kama ni mateso mengine, ila mwisho wa mateso hayo lazima uweke kifo. Je, tutaubeba huu msalaba? Je, tutakubali kwenda na Kristo? Kwenda kabisa, kwenda naye Calvary kweli? Tukakubali kufa kuliko kutenda dhambi? Hiki ndicho tunatakiwa tukiangalie na tutakipima katika maisha yetu ambayo tunaishi. Kwa hiyo hizi nyimbo wapendwa, kama hatuzitafakari, maana yake tukiwa tunaimba, kinyume chake huwa ni kama tunafanya nini? Tunamtukana Mungu. Sijui tunaelewana? Tunamchukiza. Sijui kama tunaelewana. Biblia iko wazi wapendwa. Mtu kama ashiki amri za Mungu, Biblia inasema si hata sala yake ni nini? Sijui kama tunaelewana. Yaani maana yake kwamba hizi nyimbo kama tunaimba tu kwamba nitembee nawe Mungu, tunamtaja nani hapo? Tunajua Enoko alivyotembea. Yaani wapendwa, unaweza ukatathmini ukagundua kabisa maisha ninayoishi hivi kweli ninatembea kama Henoko? Kweli kabisa Mbajo ninatembea kama Henoko? Au ninaimba ule wimbo kwa kukejeli? Mbajo siombi, Mbajo siombi, Mbajo sisomi neno, siweki maandiko kichwani. Hivi natembea kweli kama Henoko? Tutaenda kuangalia hayo ili tuweze kujua kuna kitu tunapelea. Tusipoweka neno la Mungu sasa hivi kichwani, matukio ya siku za mwisho, naomba tutapita hapo pia. Kitabu kwanza cha Zaburi kabla tujaenda matukio ya siku za mwisho. Zaburi 119. Vijana tupo, vijana wenzangu tupo. Zaburi 119:9 inasemaje? Fungu la ukalili. Zaburi 119:9
Zaburi 119 aya 9 inasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akilifuata neno lako.
inasemaje? Tulia. Fungu la 11.
Nasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
Ndio. Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka nini?
neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Ehe. Moyoni ni wapi? Akilini. Moyo wa kwenye Biblia ni nini?
Akili.
Biblia inatuambia linda. Mengine hatutasoma, tunastaja tu ili twende na muda. Linda moyo wako, si ndio? Kuliko kitu chochote ufanye nini? Moyo maana yake nini? Tutaenda kuangalia akili. Kama tutaiharibu kwa jambo lolote, hatutaenda kufahamu matukio yanayokuja. Lazima tulinde. Kulinda maana yake hivi kweli mlinzi wapendwa, kwa mfano analinda geti, afu amelala hata na silaha, huyo kweli utaita mlinzi? Mbwa unaye nyumbani, mbwa ni wanyama ambao wanasifika kwa kulinda. Upo naye nyumbani, afu kuna tokea tatizo, mbwa yule hata abweki, yule kweli utasema ni mlinzi? Wapendwa, tusipolinda akili, na tutaenda kuona tunazilindaje akili zetu, hapo lazima tupajue. Tusipolinda akili zetu, tutaona vitu gani vinaharibu akili. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Yaani maana yake nini? Vichwa vyetu hivi vinatakiwa vijawe na neno la nani? Hapo ndipo tutastawi. Lakini kama siku inaenda sijaweka neno la Mungu, vitabu vya Roho Nabii ninavyo hata sisomi, Pambano Kuu ninao ndo hata sijaimaliza. Kumaliza ila sio hoja, ila sitafakari. Maana unaweza ukamaliza pia kwa kusoma ukimbizane na sura, ule sio usomaji wapendwa. Unajua siku moja niliwaambia watu mahali fulani, Pambano iko mimi nimeimaliza yote. Najua na wengine wamemaliza. Lakini kadiri ninavyokuwa nasoma taratibu, yani nakuwa kana kwamba sijai kuisoma. Mtu anaweza akasema Pambano Kuu class hivi nilipasoma pale. Ombeni tena, naombeni tuombe kwa neema ya Kristo. Usichoke kuomba, usijaribiwe, usijaribiwe. Basi tuombe. Baba mwema, Baba mtakatifu, rafiki yetu mpendwa, unayetupenda, ambaye hutaki tuangamie, na ndiyo maana kila muda unahitaji kusema na sisi. Asante kwa sababu umetutendea makuu, umetuepusha na ajali mbaya sana ambayo yamkini hatujui matokeo yake, lakini kimsingi ni ajali mbaya sana. Bwana, asante kwa sababu ya neema yako ambayo imeweza kutuokoa na hila za mwovu shetani. Tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, tukiendelea kuomba ulinzi wako kaendelee kuwa pamoja nasi. Hakika Bwana bado unatupenda, nasi Bwana tunakusihi endelea kutufundisha tukupende zaidi ya vile ambavyo tunafahamu Bwana. Asante kwa sababu tunaendelea na somo, tunaamini utakuwa pamoja nasi, sio kama tutakavyo sisi Bwana, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amina. Unajua Roho Nabii nasema hivi, kama tungelifunuliwa hatari zote ambazo shetani ametuandalia, tungeshangaa mno. Yaani kuna hatari nyingi Mungu ametuepusha, ila siku tutakapookolewa ndio tutabaki kushangaa, hapa ulitupitisha, hapa ulituokoa. Lakini tutabaki tu tunashangaa. Na ndio maana kuokolewa kwetu, Zaburi anasema itakuwa kama ndoto tu. Sawa? Yaani itakuja iwe kama ndoto. Sasa naomba twende taratibu. Moyoni mwangu maana yake ni wapi? Akilini. Maana yake kila siku ninahitajika, hata kama yani niwe nimetafakari maneno ya Mungu. Yaani tafakari ndio inahitajika. Yaani ni bora hata upoteze saa moja utafakari tu hata ulichokisoma jana. Yaani kinachohitajika ni yale mahusiano kati ya wewe na nani? Wapendwa, haya nisipoyasema tunaweza tusielewe vitu vinavyokuja mbele yetu. Na ndio maana haya ni ya msingi sana kuyazingatia. Kwa hiyo anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikafanya nini? Maana yake kama haujali, ugeuze sentensi. Kama sijaliweka neno la Mungu wapi? Maana yake lazima kila siku nimtende Mungu nini? Yesu alimshindaje shetani? Kwa imeandikwa. Aliliweka neno kichwani, sio kuishia kuliweka, lakini akafanya nini? Akaliishi. Ndio maana akatuambia kupitia Yohana. Yohana ngapi? 17:17 inasemaje? Fungu la ukalili inasemaje?
Watakase kwa ile kweli.
Watakase kwa ile nini?
Kwa ile kweli, neno lako ndio kweli.
Ehe. Tulia, hii sentensi inaeleweka na iko Imejitosheleza. Biblia inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Sasa hapa ndipo huwa tunakosea. Kwa mfano, ninaweza nikawa mbajo kila siku naenda kuomba, Bwana naomba unitakase. Wapendwa, hatutatakaswa tusipolielewa kwanza neno. Hivi tunaamini neno la Mungu limevuviwa? Tunaamini hivyo? Maana yake kama limevuviwa, maana yake lina nini? Lina nguvu, si ndio? Naomba twende taratibu. Biblia inajieleza yenyewe. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Yaani kwa maana kwamba kadiri linavyoishi lile neno ndivyo ninavyozidi kutakaswa. Hivi hapo tunaenda vizuri sasa? Yaani maana yake ninavyosoma neno, ninavyomwomba sasa Mungu niweze kuliishi lile neno, ndivyo ninavyopokea nini? Utakaso. Ndio maana swala la utakaso tunaambiwa ni swala nini? Endelevu. Maana yake nini? Unaposoma dhambi fulani pale unaijua, si unaiacha, si ndio? Hivi si ukisoma Biblia ukaelewa kwamba hii ni dhambi, si ndio unaiacha, si ndio? Kitendo cha kuacha vile dhambi, kumuomba Mungu akusaidie uiache na unaiacha. Hivyo ndivyo tunavyopokea utakaso. Sasa ni endelevu kwa namna gani? Leo ninapokea hiki, ninaacha, si ndio? Kesho kuna kingine ninazidi kuacha. Kesho kuna kingine nazidi kuacha. Ule ndio utakaso. Lakini ninapofungia nuru moja inapokuja, acha hiki, mimi bado naendelea kufanya. Roho Nabii inasema tunafungia nuru nyingine. Kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, ukurasa wa 120 utasoma. Kadiri unavyoishi nuru moja ndivyo unavyofungulia nuru nyingine kuja. Ila kama unafungia nuru moja na zingine unazifungia. Kwani nikuulize swali, hivi hatua unaweza ukapiga hatua, kwa mfano huko hivi, ili utembee lazima usipige hatua nyingine ndio utembee. Na kwenye kukua kiroho ni hivyo hivyo. Ninapofungia vitu fulani vinanifungia nisiweze kukua kiroho, yani maana yake sitembei. Na kinyume cha kutembea, mwisho wa siku kuna kurudi kabisa wapi? Kudondoka. Na ndio maana utakuta kwamba maisha yetu ya kiroho yanakuwa pale pale. Nimeenda kanisani narudi, lakini hamna kie. Unajua kwa nini watu wanaacha kwenda kanisani? Ni kwa sababu kila anapoenda kila sabato hamna kitu kipya anapata. Kwa hiyo anaona sasa nilivyoenda, na siku akiacha kwenda alafu mambo yakawa yale yale. Kwa hiyo kunakuwa na uwiano, ameenda na hajaenda, hamna nini? Utofauti. Kuna haja ya yeye kwenda tena kanisani? Ndio maana ataona uthamani wa kwenda kulala. Anaenda tu kulala, maisha yanaendelea, ila haendi kazini tu siku ya Sabato. Na wengi wanafanya hivyo, anaenda tu kulala, au ametoka saa 6 kama alivyosema hapa mtu fulani hapa, anaenda kulala. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba kunakuwa na nini? Na shida na changamoto. Kwa sababu gani? Hakui kiroho. Aidha inaweza ikawa ni yeye au wanaohubiri hawatoi ukweli wa kumfanya akue kiroho. Na lazima ili wahubiri tujue kwamba kila siku Mungu anahitaji atuvute. Yaani kwa mfano jana uwe umepata kitu kipya cha kwenda nacho. Jana umesoma uwe umepata kitu kipya. Yaani hata wewe mwenyewe ibada yako lazima uwe umepata kitu nini? Kipya ambacho kinakutoa hapa kwenda hapa. Hivyo ndio kukua kiroho. Na leo tunamwomba Mungu tupate tena kitu nini? Kipya cha kutufanya tukue kiroho. Kwa hiyo ukisoma neno, utakaposoma, unapokutana na kitu, unapokiishi, ndipo unazidi kufanya nini? Kutakaswa. Kwa mfano, yani kuchukulia mfano unasoma Zaburi 1:1. Inasemaje? Ama fungu lazima tuweke kichwani. Tusipoweka vichwani tutamtenda Mungu dhambi tu. Maana yake lazima tuchukue muda wa kukariri mafungu. Na akili usipoizoesha kukariri mafungu, wapendwa, inaenda kupotea. Nilikuwa na mke wangu siku moja nikamwambia, unajua tusipofanya hivi akili tunazidumaza, afu ni dhambi. Tunaijua hilo? Yaani akili tuliopewa tukidumaza kwenye kukariri ni dhambi pia tunahesabiwa. Maana gani? Tunaifanya kulemaa. Nikamwambia hebu tukariri kila siku, tukawa tunakariri mafungu. Yaani sasa tunafanya kila siku kila siku. Tukajikuta tumeandika mafungu kama karibu 50, afu yote tumeyakariri. Na tunaweza kustate na kuandika. Umeona hicho kitu? Nikamwambia haya kwa akili ya kawaida ungekaa usingeyaweka kichwani. Lakini ona tumefanya, tumeweza. Zikatokea pilika pilika pale.
Tukakaa tukaacha, yani kama hivi kuachana kidogo na nini. Sasa unakuta unakuwa busy, kwa hiyo unakuta mambo yanakuwa mengi, kwa hiyo kuna kupelea ukiacha kuyarudia unayasahau. Hivi tunaelewana? Yaani shetani yupo kudaka kila wazo. Yaani yeye anawaza kwamba nitoe yale maneno ya Mungu kwenye kichwa chako au akili yako. Ukiacha unayasahau. Kwa mfano Zaburi 1:1 inasemaje?
Zaburi 1:1 inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la
Amebarikiwa. Tulisema heri ni kubarikiwa, si ndio? Mbaraka, heri, blessed. Amebarikiwa mtu yule asiyekwenda katika shauri la
wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
hakusimama njia ya wakosaji,
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Vijana tunapenda sana mizaha, na ili mimi nitazidi kuliongelea. Vijana tunapenda sana mizaha, tena hata kwenye mambo ya Mungu. Ili mimi nikimaliza kulisema hapa ndio hivyo nakuwa namaliza. Tunaweza tusikutane wawili ila ndio tunamaliza. Vijana wengi tunapenda mizaa na utani kwenye mambo ya Mungu. Ukipenda mizaa na utani, neno la Mungu linaondolewa kwako. Unachukulia tu mambo utani utani, mzaa mzaa tu. Yaani kwa mfano siku moja nipo Arusha kule kwenye chuo kimoja cha wachungaji kule tunakifahamu. Nilikuwa nafanya kazi kwenye taasisi moja ya kanisa. Sasa tupo pale tunaishi na wachungaji pale, yani tumepanga nao, yani nyumba moja tumepanga nao. Lakini wana maneno mpaka ikawa nafikia tunaambia wapendwa, hivi kweli hivi ndio tunaenda? Yani mimi nilikuwa na mimi tu, wanajua tu mtumishi wa Mungu hivyo tunafahamiana na mimi naishi pale. Maandalio ya Sabato naangalia. Mimi Ijumaa ikifika namalizia nakamilisha. Na mimi nilikuwa na visheria vya wanaviita kwa maneno yao, kwa sababu kimsingi yani inabidi wakati mwingine tuishi hizi sheria. Nilikuwa nawaambia kabisa kama usiponiazima blush mwisho saa, nilikuwa naweka muda, yani mwisho saa 10 nimechelewa sana, yani saa 10:30 huko. Ukiwa hujaijia blush sikupatii tena, maana nakuwa nimemaliza. Kwa hiyo ujue kabisa Sabato inaingia. Kwa sio kwamba ni mchoyo, ila nakupa maelekezo kwamba kufikia saa 10:30 unachukua blush iwe imesharudi. Sasa unakuta kwamba mtu ni mchungaji eti Jumamosi, yani asubuhi ndio anatafuta blush iko wapi, sijui nini kiko wapi. Unajiuliza kwamba je, hawafahamu au ni kupuuzia? Nikagundua ni kupuuzia. Maana ukiwa unauliza kabisa nyinyi hamfahamu hiki kitu. Kuna mzee mmoja hapa amezungumzia kwamba tukiangalia swala la utunzaji wa Sabato tunajikuta tunavunja. Na hilo ni kweli kabisa. Sabato hatuitunzi wapendwa. Na wakati mwingine tumeita ni ufarisayo, lakini sio ufarisayo. Tunajua kwamba siku ya Sabato mawazo yetu yanatakiwa kwa nani? Ukiwaza neno lolote tukinyume na Sabato, maana yake hauko sawa na Mungu, si ndio? Yaani hauzungumzi na Mungu. Ni mara ngapi au leo tu tumezungumza maneno mangapi tofauti na Mungu? Tukikutana tu hapo, vipi, au nimewapigia simu. Yaani unampigia simu mtu mnasalimiana tena maongezi ya kawaida. Mungu ana, yani malaika wanaandika kwamba huyu ni mvunja Sabato tu kwa maneno yake. Kwa hiyo ukijikuta kama huwa unaongea maneno yako, hata kama unapiga simu nyumbani, piga kwa ajili ya neno la nani? Ulizia hata familia, mmesoma Biblia au nini? Hivyo ndio hapo huko bado kwenye maongezi nini matakatifu. Lakini huwezi kupiga kwa yale mahindi tunayaanika ni, yani habari zinakuwa zingine. Na wakati huo tunajua kabisa Isaya 58 inasemaje? 13. Zuia usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu. Anasa yako. Nikashangaa tuko kwenye mtandao huko kwenye WhatsApp, nikawa napita tu nikakutana watu wanabishana bishana hapo na unajua pale hivi ile anasa maana yake ni nini? Ile anasa. Usifanye anasa yako. Anasa ni kitu gani? Hapo anasa ni nini? Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu. Anasa ni nini? Mikono. Anasa ni kitu gani? Mambo ya kupendezayo.
Je, yanaweza yani yako kwa mtazamo gani? Ni mabaya tu au kuna mazuri pia ambayo hata yani kuna mambo pia yanakupendeza ila na Mungu anampendeza, si ndio? Je, yako kwa namna hiyo au tu yale mabaya ambayo hata Mungu hampendezi? Hebu fafanua hapo vizuri. Yanayokupendeza wewe binafsi, si ndio? Sasa hapa kuna muktadha wa aina hizi. Kuna hata mambo ambayo pia hata Mungu yanampendeza ila katika siku ya Sabato amekataa usiyafanye, si ndio? Si ndio jamani? Kwani kulima Mungu anachukia ukienda kulima, lakini usifanye siku ya nini? Si tunaelewana? Sasa nikakuta nabishana, anasema kwa wakubwa, sasa watoto hapa nitatumia msamiati tu maana wasije wakanani. Wakubwa lazima tuwe, si nitumie neno gani hapa? Ngoja nitafute neno zuri. Tunahitaji kujifunza kwa neno zuri. Nitumie neno gani? Wangapi wa kitabu cha Kutayarisha Njia? Kutayarisha Njia. Mlisho kusoma kipengele kinaitwa kutoana kupita kiasi. Wangapi washasoma? Najua hapo mnanielewa. Wewe ambao mna hicho kitabu mnakuwa hamjui hapo kwa sababu hujapasoma. Ila mwenye nacho au uliye azima umepasoma. Kuna mambo hayo ambayo watu hawayazingatii lakini ni ya msingi sana. Na yanaweza yasihubiriwe hapa na watu mengi ambayo hayahubiriwi hapa watu wanafikiri watu watende. Yaani kwa mfano kuna watoto ni wadogo kabisa, vidogo vinajua mapenzi. Ila kuna wazazi yani wanaashumu kwamba watoto hawajui. Ujue unapoteza mtoto. Yaani mzazi kuna wakati fulani anaweza mtoto wangu yani hayajui. Kumbe mtoto anajua kumzidi. Hivi sio tunaelewana? Wapendwa, nimekaa na watoto mimi nilikuwa nasikitika tu. Nasema hivi kumbe watoto ndio wanajua mambo hivi ambayo we hata mzazi wakati mwingine huelewi. Na siku moja ukijichanganya tu na muachia simu, unakuta ameshaangalia vitu vya ajabu ambavyo wewe hata huvijui. Kutoana kupita kiasi. Lazima kuwe na kiasi chumbani. Hapo sasa tumeanza kuelewana. Kwa wakubwa sasa hapa nimeona nizungumzie tu ili maana naweza nikakosa muda wa kusema. Lazima kuwe na kiasi. Sasa watu wakawa wanabishana kwa sababu siku ya Sabato ni kitu kitakatifu hichi wala hamna shida. Lakini hilo mimi naweza nisi argue sana, yani naweza nisizungumzie sana, lakini kimsingi ninachoelewa tu siku takatifu mawazo yote yanatakiwa kwa nani? Lazima uwe na kiasi siku ya Sabato. Wangapi tumeelewana? Wakubwa hapo tumeelewana. Na vijana najua hatujafikia huo wakati, ila tutafikia, ila lazima tujue hapo. Wangapi tumeelewana vijana? Kama mmenielewa hapo sawa. Ukiwa hujanielewa muulize mwenzio. Lazima kiasi siku ya Sabato. Sio siku ya Sabato tu, hata zingine. Ndio maana ya kutoana kuto kupitiliza. Lazima kuwe na kiasi. Kwa hiyo tusipokuwa na kiasi, najua ni mambo ya kaya na familia, lakini nimejaribu kukaa kule wakati mwingine yasemwe, lakini yana maana sana. Lazima kuwe na kiasi. Usiseme tu kwamba mbona ni mambo matakatifu. Angalia kigezo cha akili kuwa kwa nani. Mambo hayo wakati mwingi akili inakuwa haipo kwa nani? Sio wakati mwingi, inaweza ikawa wakati wote akili haipo kwa nani? Sio wapendwa, tunaelewana? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na kiasi katika mambo yote. Biblia inasema tu hivyo yote, ila haijaorodhesha. Mimi nimeongezea tu na hilo limo, maana ni mambo yote. Kwa lazima tuyafahamu hayo. Tusipoyafahamu maana yake tunajikuta tunamkosea Mungu wakati fulani, ila tunajiona tuko sahihi. Kwa hiyo sasa kuna kiasi tutakiangalia pia katika mambo yote. Kwa hiyo Biblia lazima iwe wapi? Kichwani. Kijana, mizaa, usiongee mizaa, hautaelewa mambo yanayoendelea. Sitaelewa kwa sababu nafungiwa akili. Ndio maana Zaburi 119 fungu la 16 sasa anasemaje? Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau nini? Umeona? Maana yake furaha yetu ni kusoma neno la nani? Kwa mfano, ngoja nikuonyeshe kitu ambacho hatuna. Matukio ya siku za mwisho ukurasa wa 56. Ndio utaona hapa kuna vitu ambavyo ukurasa wa 56 Kiingereza ila hata Kiswahili zinaelekeana elekeana. Hii hapa matukio. Wangapi wana kitabu cha matukio hapo? Haya, naombeni twende sura ya 5. Sura ya 5 nenda kwenye Kwenye sura inayosema ulazima wa kujifunza Biblia, maana yake ni ukurasa wa 3, yani ukurasa wa 3 kutoka hiyo sura. Kuna kichwa kinasema ulazima wa kujifunza Biblia. Ngapi tumefika hapo? Tupunge mkono. Ulazima wa kujifunza Biblia. Naomba usome hapo. Anza hapo. Soma haraka haraka.
Inasema
Nenda haraka haraka.
hakuna moyo uliofanywa upya uwezao kuhifadhiwa katika hali ya furaha na uzuri pasipo kuwekea chumvi ya neno kila siku.
Umeona hicho kitu? Anasema bila kuweka chumvi ya neno kila siku hakuna moyo unaweza kuwa wenye nini? Sasa ni siku ngapi tokea hata kabla ya Sabato umeweka chumvi kila siku? No? Rudia, rudia tena.
Inasema hakuna moyo
Ehe. Soma kwa sauti na haraka haraka tena.
uliofanywa upya uwezao kuhifadhiwa katika hali ya furaha na uzuri pasipo kuwekea chumvi ya neno kila siku.
Kila siku lazima tuingie miguuni pa nani? Umeona hicho kitu? Jana tuliangalia hadi maombi kila saa, kila sekunde. Tutasoma kama tukipata nafasi. Malaika wanaandika mpaka sekunde zilizopotezwa. Sekunde, maana yake kila sekunde tunatakiwa tujikabidhi kwa nani? Hebu endelea hapo.
Inasema neema ya mbingu inapaswa ipokelewe kila siku, vinginevyo hakuna mtu atakayebakia kuwa mwongofu.
Ehe. Tulia. Umeona hapo? Umeona hiki kitu? Hakuna, anasema neema ya mbingu inapaswa ipokelewe, inapaswa ipokelewe kila siku, vinginevyo hakuna mtu atakayebakia kuwa nani?
Mwongofu.
Umeona hicho kitu? Haya, ngoja nikusaidie kusoma hapo haraka haraka ili tumalize hapa haya mengi kwa haraka. Samahani lakini msomaji.
Amna shida.
Haya, anasema hivi, twende hiyo aya ya pili hapo. Twende aya ya 3. Hapo anasema hivi: ni wale tu waliozimarisha akili zao kwa kutumia kweli za Biblia ndio watakaosimama katika kipindi cha nini? Cha pambano kuu la mwisho. Kwa hiyo hatuwezi tu tukasema kwamba tunajifunza unabii, lakini kuna mambo lazima tuyazingatie kama haya. Narudia tena sentensi. Ni wale tu walioziimarisha akili zao kwa kutumia kweli za Biblia ndio watakaosimama katika kipindi cha pambano kuu la nini? La mwisho. Anasema ni wale tu waliokuwa wanafunzi wenye bidii na makini wa maandiko na ambao wameupokea upendo wa ile kweli ndio watakaokingwa dhidi ya udanganyifu wenye nguvu utekao nyara ulimwengu. Kuna aya hapa tunaendelea nyuma yake, kuna kitu inakisema lakini tunakipuuzia. Haya, anaendelea kusema hapo na Luka hiyo aya, sawa, tunaenda ile nyakati za thamani. Tumeona? Anasema nyakati za thamani sana na bora zingepaswa kutengwa mara nyingi kila siku. Anasema kwa ajili ya maombi na kuchunguza maandiko, ikiwa ni kwa kuyaweka tu mafungu katika kumbukumbu za akili. Maisha hayo ya kiroho yanaweza kudumu rohoni. Kuweka katika kumbukumbu maana yake ni kufanya nini? Kukariri. Ni mara ngapi tunakariri mafungu? Na nitakuja nikueleze hasa vitu gani hasa hivi vimewekwa ili kuondoa usikariri mafungu. Zamani si ukiwa mdogo ndio tulikuwa tunakariri, si ndio? Na sasa hivi vitoto vidogo tunavikaririsha, si ndio? Lakini nataka nikwambie, akienda tu shule akarudi akawa tu umri wa size ya kati pale, amesahau mafungu, atakumbuka sana Yohana 3:16 au yani yale mafungu tu mepesi sana ambayo ameyakariri ila hajaelewa, si ndio? Na sasa hivi wewe kajipime leo tunapotoka hapa, anza kuyakariri mafungu, chukua ukariri, chukua hata fungu la labda Torati 6 anzia 6 hadi 12. Anza kukariri uone utakavyochukua muda. Lakini kumbe hii kukariri tunatakiwa tukariri kila muda. Sikiliza, mimi nasoma tu. Anasema hivi, neno la Mungu la thamani ni kanuni kwa vijana watakao kuwa waaminifu kwa mfalme wa mbinguni. Hebu na wayachunguze maandiko, hebu waweke katika kumbukumbu zao aya baada ya aya na kujipatia ujuzi wa kile ambacho Bwana amekisema. Ni mara ngapi vijana tunaweka aya kwa aya kichwani? Umeona? Tunatakiwa tufanye hivyo. Anasema jijengee ukuta wa maandiko kuzunguke, nao utaona kuwa ulimwengu hauwezi kuuangusha chini ukuta huo. Jijengee maana yake ni kariri nini? Mafungu, sio Biblia nzima, aya. Yaani tuwe na maandiko ambayo yanaweza kutusapoti hata tunapokutana nani? Na adui. Maana yake lazima tukariri. Sikiliza hapa, anasema yaweke maandiko katika kumbukumbu ya akili zako, halafu mrushie shetani wakati ajapo na majaribu yake kwa kumwambia imefanya nini?
Imeandikwa, hii ndiyo njia ambayo Bwana wetu alipambana na majaribu ya shetani na kuyapinga. Aya inayofuata anasema, yaning'inize maneno ya thamani ya Kristo katika ukumbi wa kumbukumbu yako, yanapaswa kuthaminiwa kuliko fedha na nini. Lakini kila siku hatuendi kazini, tunatafuta nini? Pesa, si ndio? Lakini maneno, je, tunakariri kila siku kuweka katika kumbukumbu? Hesabu za biashara zetu hatuweki kwamba jana nilipata kiasi gani, lakini maneno tunayaweka? Hapana. Sikiliza hapa sasa, nafuata hii aya, ni andiko hili na tunatakiwa tulitimize. Anasema hivi, uwe na nini? Nasoma, uwe na Biblia ndogo ya mfukoni unapokuwa ukifanya kazi, natumia kila nafasi kuweka katika kumbukumbu ahadi zake za thamani. Uwe na Biblia nini? Wangapi tuna Biblia hizo ndogo? Acha hiyo kubwa ulioshika, ndogo ambayo unaweza ukatembea nayo ukaenda nayo. Yaani hapa najaribu tu kuonyesha kwamba kile nabii anachokisema na sisi ambacho tunakiishi. Utagundua kwamba muda mwingi huwa hatuna neno la nani? La Mungu. Na unaweza ukajifariji ukasema, nina simu bwana, si Biblia imo kwenye simu, lakini simu unaweza ukaenda nayo hata faili la Biblia hujawahi kulifungua. Lakini hapa nabii anasema, mimi nishangaa mpaka nabii anasema ukiwa kwenye gari chukua, yani ile safari ndefu hizi tunazosafiri, kwa mfano natoka Singida naenda Dar, ila nimekaa tu alafu na nani, nabii anasema uchukue Biblia huo unasoma neno la Mungu, mpaka nikashangaa. Lakini muda mwingi tumekaa tunalala, si ndio tunafanya hivyo? Amesema kabisa hivyo. Wangapi washaisoma hiyo? Nyosha mkono kama ushawahi kuisoma. Mimi wapendwa, nimeisoma hiyo. Anasema kabisa chukua kitabu wapo unasafiri. La ya kusoma vitu vingi ni kujua vitu vingi na kuvitendea kazi. Simaanishi wapendwa nimesoma vitu vingi, ila nazungumzia muktadha wake. Ni la ya kusoma vitu vingi ni kuelewa vitu vingi na kuvitendea nini. Na ndio maana yani ukikata na jirani kimsingi hata uponee kwenye basi, yani kama hii kanuni unayo lazima yani itakuuma tu, huyu jirani lazima niongee naye habari za nani. Labda kama uwe busy. Ukiwa busy kweli unafanya kazi labda ya nani, inaweza ikawa nani. Yaani kwa mfano mimi nimetoka nipo nakuja huku, nilikuwa kweli na jirani yangu, lakini nilikuwa busy natengeneza video, maana ilikuwa somo nalirusha asubuhi. Kwa hiyo nilikuwa nalihangaikia. Kwa hiyo nilikuwa busy, kwa sababu unakuwa busy wakati mwingine. Yaani nimetolea tu mfano. Lakini huwa roho inaniuma kukaa na mtu hapo nisimpe kitabu. Siku moja nipo tu kwenye zile minibus zile, nikawa na vitabu vyako, nilibeba kabisa naenda kuwagawia kwenye gari. Nikajiuliza maswali, hivi niombe ruhusa au nianze kugawa tu? Kawaza, nikasema hizi kuombaomba ruhusa kuna kukosa nafasi. Mimi nikaenda kumwanzia konda na dereva, yani wale wahusika. Nikafika sasa, konda, hichi hapa kitabu kitakusaidia katika maisha yako. Sawa. Nikamwambia na hiki cha dereva. Dereva akawa anaendesha hadi mkono mmoja anapokea kitabu. Nikamwambia sasa ngoja niwape. Wape kabisa wagawe na wale wa kule. Nikaanza kugawa kwenye gari lote. Sasa lakini unaweza wakati fulani ukaweka we mwenyewe ukajipa mawazo ya kukufungia kufanya nini kazi ya Mungu, lakini inawezekana ikafanyika. Wapendwa, chumvi ya neno la Mungu inatakiwa uweke wapi? Kichwani. Ndipo anasema uwe na Biblia ndogo. Anasema wakati utakuja ambapo wengi watanyang'anywa neno lililoandikwa, lakini kama neno hili limepigwa chapa, kupigwa chapa maana yake limewekwa kwenye nini? Kumbukumbu. Anasema limepigwa chapa katika kumbukumbu, hakuna yeyote awezaye kuliondoa kwenu. Wapendwa, hata ile ya kutotenda dhambi, yani maana yake lazima kweli tuwe tumeingiza neno la Mungu wapi? Kichwani, ndio hatutaweza kumtenda Mungu dhambi. Sasa kuna vitu ambavyo jana nilivizungumzia katika kitabu cha sura ya 32, tukaona madanganyo ya shetani. Cha kwanza ni uchu wa chakula anakitumia, si ndivyo? Uchu wa chakula kupozesha nini? Fahamu, watu wasiweze kuelewa wakati tuliopo. Tuliangalia, si mnakumbuka? Sasa kuna kitu nakiongezea hapo, alafu ndio niseme kitu hapo. Ukurasa wa Pambano Kuu, fungua Pambano Kuu ukurasa wa 459. Tumefika hapo? 459, 459 tumefika hapo Kiswahili, sawa?
Kwenye hiyo aya ya mwisho ni kubwa sana, maana imeanza huko juu, ni sheria. Imeanza kwa watu wenye kupenda starehe. Hebu nisome tu hapo haraka haraka. Msomaji wangu naomba nisome haraka haraka.
Hamna shida.
Anasema hivi, tumefika hapo, kama tumefika nyosha mkono. Haya, anasema hivi, kwa watu wenye kupenda starehe, kupenda anasa na watamanifu, umizimu huwajia kwa udanganyifu wa kificho, kwa kiwango kidogo zaidi kuliko unavyowajia watu waungwana na wasomi. Katika mitindo mipana ya udhalimu wake, wanapata yale yanayopatana na matakwa yao. Shetani anajifunza kila kiashiria cha hali ya akili ya asili ya mwanadamu. Angalia hii kazi anayoifanya. Yaani shetani anajifunza kila kiashiria cha hali ya asili ya mwanadamu. Yaani hata kale kitendo cha kutamani kitu fulani, yeye anajifunza. Sasa sikiliza, anasema anazingatia dhambi ambazo kila mtu binafsi anafanya nini? Anaelekea kuzitenda. Yaani shetani mpaka anajua kuna kakitu unaelekea ukatenda. Shetani anacheza na akili yako, anacheza na akili yangu. Sikiliza sasa anachofanya. Anasema mwelekeo wa kutenda maovu. Shetani anawajaribu wanadamu kutokuwa na nini wapendwa? Kutokuwa na nini wapendwa? Kutokuwa na kiasi, kudhoofisha nini? Miili, akili na nguvu za uadilifu. Amewaharibu na anaendelea kuharibu watu maelfu kwa njia ya kutumbukia katika nini? Tamaa, na hivyo kugeuzia tabia yote ya mwanadamu kuwa hayawani. Maana yake kuwa kama nani? Mnyama. Sawa pendwa? Ili kukamilisha kazi yake, anasema kupitia mizimu, kwamba kupitia nini? Mizimu, kwamba elimu halisi humweka mwanadamu kuwa juu ya sheria yote, kwamba tendo lolote ilivyo ni haki, kwamba Mungu hahukumu, na kwamba dhambi zote zinazotendwa hazina hatia. Sasa naomba twende hapa taratibu. Tupo kipindi gani ikiwa pendwa? Yesu yuko wapi? Yuko patakatifu. Anafanya huduma gani? Ya uombezi, si ndio? Upatanisho, si ndio? Anafanya huduma gani? Upatanisho. Kwa ajili ya nini? Kwa tukila vibaya tutafikiri vibaya. Kwa sababu hapo haya mfano tunakula kisababishi cha kupata sukari. Kesho unaumwa sukari. Kwa nini usiambiwe kwamba ni mwana matengenezo lakini tunapata nini? Hivi tunaelewana hicho kitu? Kuna vitu navimalizia hapa haraka haraka. Kwa mfano, siku moja nikakutana na mtu mmoja. Akaniambia, Mbajo, nilikuwa natumia dawa hizi za meno. Wangapi tunatumia dawa za meno white dent hizi? Nyosha tu wapendwa, wala sio dhambi, yani kunani? Yani sio dhambi kukiri. Shusha. Yani hiyo ndio neema ya pekee. Maana wote mkisema hamna, sina mimi naacha. Maana watu unajua kumbe tunaendelea. Akaniambia unatumia white dent? Akaniambia eh bwana. Alafu nilikuwa nasumbuliwa kweli na jino huko mwisho. Akaniambia Mbajo, tunajiua wenyewe. White dent ni kitu kibaya kweli. Nikamwambia mimi nimesoma kemia na nilikuwa nafundisha kemia. Kimsingi makemiko mengi unaona kabisa ila tunatumia tu, lakini unajua kabisa kwamba ila hauna mbadala. Na kitu ambacho namshukuru Mungu anisaidie na ndicho natamani nikifanya hata kwenye chaneli yangu, nimegundua kuna kitu hatujakifahamu. Kuna watu wana nia ya kufanya hivi vitu ila hawajajua hicho kitu mbadala au nini wafanye. Ila sio kwamba hana nia ya kuacha mswaki, nani hizo nini dawa za meno, ila shida anaenda kutumia kitu gani kwa namna gani. Kwa hiyo naweza nikafika, wewe unayetumia dawa ya mswaki, I say huendi mbinguni. Hapo nitakuwa kwa kweli sijafanya haki, yaani nitakuwa sijatenda kama inavyo. Lazima kwanza nikuelekeze kwamba I say kumbe njia nzuri. Basi nikabidi ni tunafanyaje? Nikajifunza kwanza, dawa ya mswaki ni mbaya kwa sababu ina fluoride na mambo mengine, sawa, ambayo hii kumbe ni chanzo cha meno kuuma. Na mimi nilikuwa naumwa sana, najiuliza shida ni nini? Natumia dawa za asili lakini kila nikimaliza kunakuwa na shida. Akaniambia kuna dawa moja na nikashangaa, na ni kitu tu kizuri. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa mkaa, sawa? Naombeni hapo msikize, ukisikia mkaa hapo unashangaa mkaa tena.
Kwa namna gani? Lakini nikashangaa kumbe hii elimu tumepewa tena na Mungu mwenyewe kupitia roho ya unabii. Wangapi wanafahamu dawa ya mkaa? Wangapi wanafahamu? Walishasikia. Unajua kuna watu walishasikia. Hawa wachache, alafu tunawajulisha na wengine wengi. Yaani mkaa nabii ameeleza kwenye kitabu cha Selected Message Book 2. Sio tunaona? Ameelekeza umuhimu wa mkaa na hamna msabato ambaye atakosa mkaa nyumbani. Yaani kwa ilipofikia kusoma hivi nikaanza kumbe kwa mtu wa Mungu hawezi akakosa mkaa. Kwa sababu gani? Mkaa sio kama uchawi. Mnisikize vizuri hapa, maana kuna walokole wanafundisha fundisha kutumia hata madawa ya kawaida ya asili, yaacha yale ya uganga kule. Wanazungumzia kwamba ni uchawi. Alafu muda huo anakuambia ni uchawi, ila anaenda kuchukua ya hospitali. Yaani hapo ndo utashangaa. Anasema haya hamna situmii, ila ya hospitali anatumia. Yaani hajui kwamba ndo anajiangamiza mara mbili. Ukichukua mkaa sasa kuna miti hapa ndo kama unaandika andika ndio tunamaliza. Mkaa nabii ameelekeza kuna miti ambayo aisee Mungu ameijalia. Na nikakutana na mtu mmoja yupo huko huko maeneo ya huko niliko. Alifanya pia miongoni mwa mtu aliyenifanya nitoke ndani nikaenda huko niliko. Akaniambia miti yoyote ambayo Yesu aliitaja kwenye Biblia ni miti ambayo ina maajabu huwezi amini katika dunia hii. Nikamwambia niambie. Yaani akasema miti ambayo Yesu ameitolea mfano kwenye Biblia ni miti na uponyaji kuliko unavyofahamu. Akaniambia mti wa kwanza, akaniambia mkalatusi. Huo uko kwenye roho nabii. Mkalatusi. Wangapi tunafahamu mkalatusi? Ehe. Mkalatusi ni dawa moja nzuri sana ambayo mimi mwenyewe nimeshangaa, na hii inatoa kisa ambacho kimenigusa mimi mwenyewe, na namshukuru Mungu kwa kweli. Yani nitapambana na shetani kwa neema ya Kristo hivyo hivyo tu mpaka tutafika. Kwa sababu gani? Alimtajia, andika kwanza mkalatusi, nikwambie hiyo mkalatusi, alafu kuna mkuyu. Mti wa mkuyu, mkuyu tunaofahamu, mkuyu tunaoona, I say ni mti mmoja mzuri sana. Alafu mwingine akaliongezea mti mwingine akataja mipaini. Tunaifahamu mipaini? Mipaini ile kama misindano fulani hivi. Yeah. Nizungumzie kuna mwingine, kuna hivi vifuu vya nazi, si tunafahamu? Vifuu vya nazi mkaa wake ule huwa ni dawa kabisa hata ya kidonda. Ambapo mtu akiwa na shida akatafuta mkaa wake, unga wake ule akaweka. Sasa kuna namna ya kuandaa pia, tukipata nafasi nitakuelekeza, nitakuonyesha. Na video nimezituma kule. Kuna namna ya kuandaa, huwa tunaita kuactivate. Yaani unakuwa mzuri. Ninao hapo, naweza baadaye nikipata muda nitaonyesha sample yake. Maana yake nimeandaa mwenyewe kabisa, ni kitu unaweza ukaandaa. Sasa huu mkaa tutakuja tuangalie kidogo. Nabii anatufundisha zaidi kukinga magonjwa kuliko kutafuta nini? Tiba yake. Sijui tunaona? Yaani kwa mfano ile kwamba kuna mtu anatafuta tiba zaidi kuliko kujua nini? Tatizo, cause. Tunahitajika kwanza kujua tatizo, tunakinga tatizo. Yaani chanzo, nitumie chanzo, sawa? Kabla ya tatizo. Yaani kwa mfano ukijua tatizo la malaria ni kitu gani, si unaangalia lile chanzo ndio unaanza kutibu, sawa? Ila sio kungoja tu kwamba nikipata malaria natumia hivi. Ndio maana wengi akiumwa kichwa anakimbilia Panadol, lakini Panadol sio nini? Sio dawa. Na ukisoma sayansi ya Panadol utashangaa kwamba Panadol inahamisha tu maumivu, yaani kama ilikuwa hapa inabadilisha sehemu inapeleka, yaani sio dawa. Kimsingi nitakuja nikipata nafasi nitakuonyesha kwamba haya madawa yote ni uchawi, ni sumu, lakini pia ni nini? Ni uchawi. Hapo ndio utakuja uelewe kwamba kwenye elimu tumetandikwa vibaya mno na shetani, alafu na kwenye afya ametutandika pabaya. Alafu hapo ndio nilikwambia usisahau sentensi, hivyo vitu viwili vinaenda kuleta mateso kwa watu wa Mungu. Amini usiamini, yani kwa hapo mimi nimefikia utafiti huo. Yani ujue, nitawaambia baadaye kwa sababu nilikuwa kwenye sekta hizo. Yani nazungumza kitu ambacho ni maisha halisi na nimeyaona na nimeyapitia. Vitaenda kuleta mateso kabisa, na ambavyo wasabato wanaviogopa sasa hivi. Hivyo vitu vingapi? Viwili, na shetani atatutisha kwa hivyo. Kimsingi Mungu alikuwa ameshatoa elimu. Yaani hii SDA mnavyoiona hii, Nikashangaa, hivi mnajua kwamba ina hela nyingi sana? Yaani kama ukiwa ujui, kwa mfano nimetoka kutoa somo juzi, pasta mmoja ameiba hela kwenye SDA milioni 717. Zingine alichukua si milioni 310 na ngapi, hapo tayari umefika bilioni, si ndio? Maana si milioni 110 na ngapi amebeba, ameshtakiwa. Nikajaribu tu kutoa mtazamo, kama ameiba milioni 717 mpaka amefikishwa serikalini, hivi kwa mfano atufundishi watu wakaibe, ila akaunti ikiwa mfano ina milioni 5, labda mtu anaiba ni mfanyakazi, maana aliyeiba ni mchungaji, mfanyakazi, mwazini anayehusika na hela. Akaunti ina milioni 5, kwa mfano mtu anataka aibe na asijulikane ni mfanyakazi, anaweza kaiba shilingi ngapi? Kama ina milioni 5, anaweza kaiba zote milioni 5, anachukua hata kiasi gani? Tena milioni 2 nyingi mno. Milioni 5 uchukue milioni 2. Sio unakuona mwizi kabisa. Kwanza chukua ngapi? Hata laki. Hata laki. Mnisikize hii point. Yaani hata laki. Yaani maana yake kama huyu ameiba milioni 717, ile akaunti ilikuwa na hela nyingi mno. Sijui tunaelewana? Yaani ilikuwa na mabilioni ya hela. Nikaja kushangaa mhubiri mmoja wa Marekani, yani nimemaliza kulitoa ile somo na nimelipublish, nikasikiza somo anataja akasema kwamba kwa tathmini iliyopigwa ikaoneshwa kanisa la Wasabato lina hela hata kuzidi pesa za nchi fulani, yani nchi husika. Nikashangaa. Hivyo unasikia hiyo tathmini? Yaani maana yake kuna pesa nyingi ambazo zingetakiwa hata, yani zilikuwa na uwezo wa kuwa na viwanda, yani kanisa likawa na viwanda vyetu wenyewe ambavyo vitatengeneza vitu vyetu wenyewe, hata nguo zetu wenyewe, yani kila kitu chetu, hospitali zetu, madawa yetu, sio ya kutegemea. Yani huo uwezo linao kabisa. Lakini zile pesa zote zinaishia kutumiwa na Rumi ovyo, na mwisho wa siku kufanya vitu vya Rumi kwa sababu ya ujumbe umeshaibiwa. Na ndio maana leo hata hayo masuala ya elimu takuja tuangalie hapa. Leo tunafikiri elimu yetu ilikuwa ni kwenye hizi shule, hamna hata kidogo. Ila kwa sababu tumekuta misingi imeharibiwa. Zaburi 11:3, misingi ikiharibiwa mwenye haki utampata wapi? Mtunga Zaburi huyo alisema. Yaani maana yake shule, msingi wa shule umeharibiwa. Ganoune Diop tunamfahamu. Ganoune Diop amekuja hapa Tanzania, amekuja, si ndio? Kwenye hii sherehe za uhuru zimefanyika wapi? Hii hamjui kumbe kulikuwa na sherehe za uhuru. Uhuru wa dini. Sawa, mimi ndo na kazi ya kutoa hapa matukio. Sawa. Kwa hiyo tutazidi kuyaonyesha, sawa? Kwa sababu sasa ndo natoa hivyo, sawa? Si ndo nipo kwenye matukio ya siku za mwisho, si ndio? Kulikuwa na sherehe wanasherehekea miaka ya uhuru wa dini. Kanisa la SDA. Kwa hiyo Ganoune Diop naye akaja. Ngoja nisogee huko. Ganoune Diop naye akaja pale. Huyu Ganoune Diop ndio kiongozi wa uhuru wa dini kwa kanisa la SDA ya mfumo ulimwenguni. Alisema kabisa dhahiri kwamba masuala ya elimu, maana si anasikia wahubiri wanamhubiri kuhusiana na yeye kuungana na Roma na nini. Akasema mimi nimeingia msingi wa elimu sijui na nini toka mwaka 1956. Anasema hivyo. Nimekuta haya mambo tayari yameshabadilishwa. Mimi ninachofuata ni kile ambacho ni msingi umekwisha kuwekwa. Sio kwamba nimeanzisha kitu kipya. Na akazungumzia masuala ya elimu hayo, masuala ya afya. Somo lake nimelitoa na nikamweka anazungumza kabisa mwenyewe. Maana yake nini? Tumekuzwa katika msingi mbovu. Umeona? Tayari tumezoeshwa, tunafikiri kwamba hii ndio ilikuwa elimu yetu. Tutaangalia hayo jioni ya leo. Na tumekuwa hivyo na hospitali tukafikiri hizi ni hospitali zetu, kumbe tumeibiwa pakubwa. Utakuja uyaone. Na ndipo nikagundua sasa hivi kuja kumpata kabisa huu ujumbe tunaoutaja wapendwa wa saa 11 watakaohubiri wapendwa, watu hawa hawatakuwa na mzaa wapendwa.
Na ninawiwa kusema kuambia kwamba si tumejitenga na mfumo ambao umekubaliana na Babeli, si ndio? Bado Mungu anachuja watu hata hapa tulipo. Sijui tunaelewana? Ukisoma Pepeto utaelewa vizuri. Ninapozungumzia kuchuja, maana yake bado anatupima. Yaani lazima tuwekwe tena kwenye chekecho. Mmeimba wimbo hapa, mimi nimeusikiliza kwamba tumetoka Misri, si ndio? Lakini yani maana yake si Misri walitoka na wengine, si ndio? Mungu aliwaita wale ile walitoka na wengine. Ehe, yani ndo nazungumzia hiyo concept hiyo, sawa? Yaani hiyo maana. Bado kuna mchujo unakuja mkubwa na pepeto linaendelea kuwa kubwa zaidi. Yaani kuongezeka, kusheki, kutikiswa, vyote lazima vitikiswe ili vinavyokaa vibaki vimefanya nini? Mungu anataka arudishe kabisa sura. Yesu alikuja kurudisha sura ya Mungu iliyoharibiwa na shetani. Na lazima kila mtu ambaye atamwamini lazima kweli abadilishwe na kimfumo hata wa kuishi. Maana yake huwezi ukaishia kuhubiri upapa hapa, upapa si majesuiti, alafu bado ndio yanaenda kukutibu na kukurekebisha pale na kukupatia elimu yao ni hayo hayo. Hapo lazima tukubali kubadilika. Tusipobadilika hapo, sikudanganyi rafiki yangu, hatutaokolewa. Kwenye elimu tutaiangalia jinsi wanavyofanyishwa watoto na tutaangalia alternative na pia tutaangalia matokeo. Lakini wahubiri wa wakati huu hawatakiwi kuangalia nini? Matokeo. Matokeo anamwachia nani? Shadraka, Meshaki na Abednego kwa majina ya kipagani yale, ili wengine baadhi ya watoto hawafahamu vizuri. Maana wengine wakisema tu Mishaeli, Azaria, Anania, mtoto anakuwa hajapata picha. Yule kamwambia Shadraka, Meshaki na Abednego, wale waliotupa kwenye tanuru hawakujua matokeo ya kukataa ile amri, si walijua? Lakini matokeo alimwachia nani? Na sasa hivi watu wa Mungu wanaenda kumwachia matokeo Mungu, na nitaenda kuonyesha sasa wengi hatutakubali. Tutaimba hapa msalaba tutabeba tena, nakuwa ni kama ninasisimuka, lakini itafikia hapo hatutakubali kubeba msalaba. Itakapofikia hatua tunatakiwa tubebe, mtu anakataa tena. Nilikuwa natoa somo hapo Dodoma, tuliitwa juzi tu, nimetoka Dodoma hapo. Tuliitwa tukakaa mahali fulani tunazungumza. Mtu fulani akaniambia, Mbajo, hichi unachokisema mimi nimetendewa kabisa vile. Nimetendewa 1 2 3. Alafu baada ya kutendewa vile akahitimisha, kwa hiyo inatakiwa tuwapeleke Babeli kwa sababu walitendewa kile. Tunaogopa matokeo. Na matokeo shetani anaenda kuionyesha ya kutisha ili atutishe, atuogopeshe tusifike kule. Lakini watu wa Mungu watasonga kwa nini? Yaani kwa sababu wewe, yani fikiria tu picha ambayo najaribu tu kuongea kwa urahisi kwamba piga picha. Eti mtoto, piga picha, mtoto anaenda kufundishwa kabisa kwamba mwanadamu alitokana na nyani. Alafu Mprotestant kabisa na mkana Mungu hadharani. Naambia mtoto hii ni elimu ya kweli, kachukue. Vitabu vyote havimkubali Mungu hata kwa sekunde. Hamtaji Yesu hata kwa sekunde, isipokuwa tu kwenye miaka BC. Na maana nimuuliza mtu fulani, ushaona jina Yesu mlio hata kwenye vitabu? Akaniambia labda kwenye miaka tu ile BC AC, yani ile AD wanaita before Christ, yani ile kuelezea kwamba fuvu la mwanadamu wa kwanza liligundulika miaka milioni 800 iliyopita. Ndio inasema. Sasa tunajiuliza Mprotestant inaenda kabisa kukubali miaka, yani dunia yetu haijamaliza miaka 6000. Ndio nabii tulisoma jana, pambano kuu ambalo linaendelea karibu miaka 6000 sasa linakwenda kufanya nini? Leo mtoto awe na dhana mwanadamu wa kwanza aliishi miaka milioni 800 iliyopita. Hivi kweli ataenda kuelewa hii pambano? Elimu pale imevunjwa haijavunjwa, lakini bado nampeleka mtoto, nenda ukachukua, kwa sababu naogopa kufanya nini? Kuwekwa jela, naogopa kufanya kufa. Ndio maana nikakwambia andika tu, yani tukio la mwisho ni kifo. Tukishinda kufa, ukiwa tuko hai, tutaenda kuokolewa. Ila tusiposhinda kufa, wapendwa, tukiwa hai, hatutaenda kuokolewa. Na ndio maana Paulo anafikia tu anaona yani kama maisha yetu sisi yani ni kama tumejitoa. Anafikia tu anasema kabisa umetutoa sisi mitume kwanza.
Ambao Paulo anaona kabisa, yani sisi ndio tumekuwa wa kudhihakiwa, Paulo anachapwa mpaka barabarani. Lakini yote hayo kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Sisi tukitaka kuchapwa kidogo, hapo tunakataa. Ila tunatamani kuokolewa, lakini hatutaki kutembea Kristo alimopita. Hayo yote tutaenda kuiangalia wapendwa. Na nilitamka sentensi ngumu Malinyi, na hapa nitaitamka. Nilisema hivi na nitasema na hapa. Niliwauliza Malinyi, nani hapa nitauliza labda kwa kina mama. Hivi nani ambaye anafanya mimba itungwe katika tumbo la mama? Na nani anafanya hivyo? Mungu mwenyewe. Si tunaona? Yule mtoto anakuwa chini ya mamlaka ya nani? Ya aliyemweka, si ndio? Alafu anakabidhiwa mama, si ndio? Kumlea. Leo kuna mtu mwingine anakuja kukuambia huyu mtoto ni wangu na nina haki zake nampatia. Tutakuja tuangalie hapo. Alafu ndio utaenda kuchagua aidha haki ya Mungu au haki ya mwanadamu. Hapo ndio lipo pambano. Na hapo ndipo tumepachelewesha. Yaani nikwambie hivi, kama SDA hii ya mfumo ingebadilisha hizo system, nakwambia mateso yangekuwa yameamshwa na Yesu angekuwa amerudi. Nukuu hiyo haipo, pambano kuu ipo. Ni kwa sababu tumeungana na dunia, hatutaki kujitofautisha na dunia, tunaishi kama dunia, na ndio maana mateso hayaji. Na mateso yataenda kuamshwa na watu wa Mungu, kuamka kuishi ujumbe wa leo. Na ujumbe wa leo ni kuwekwa huru. Kuwekwa huru nini? Kuondolewa katika mifumo yote mibovu ya kipagani, ikiwemo elimu, ikiwemo na afya. Ndipo akili ya mwanadamu iwe timamu, imtambue Mungu. Maana yake hapo ikifikia ndio mwanadamu anakuwa huru. Ndio fungu la Yohana 8:42, ndio utalielewa vizuri. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Hatuko huru kama bado tunategemea Babeli. Hatuko huru mpaka sasa hivi kama bado hatuna system ya kujiwezesha. Kwa mfumo wa pesa tutakuja tuangalie, maana system zote wamebadilisha kutoka kwenye hela ya kushika kwa mkono wanapeleka kwenye nini? Digital. Lengo wanafanya nini? Yote mifumo hii waimiliki ili mwanadamu ushindwe, yani utegemee pale kwao. Maana yake msabato na mimi nikiwa naishi kwa kutegemea pale, tayari nakuwa chini yao, nakuwa ni mtumwa. Yaani kimsingi tuko katika nini? Utumwa. Tuko utumwani kama bado unategemea wapi? Babeli. Sijui kama hapo tunapata picha. Na ndio nikashangaa, nilishangaa wapendwa. Mimi sisikilizagi muziki sasa hivi. Niseme toka nimemjua Kristo kwa namna ya pekee. Japo vijana kama tunasikiza muziki hatutaokolewa. Kama kwenye simu yako bado kuna wimbo wa Diamond, hautaokolewa. Bado unasikiza mapenzi, wimbo wa Diamond, wa Zuchu. Nilikuwa nafundisha watoto naambia, mwalimu mbona umejua? Wewe umewajuaje? Yaani unajua wanafunzi saa nyingine inatakiwa unaenda nao kwa namna ya pekee. Maana yeye anajua kwamba sasa wewe mbona umewajua na wewe unawasikiliza. Lakini kimsingi wale wanajulikana tu, si ndio? Hata kama umekaa sasa hivi hata simu unashangaa tu unapiga, unashangaa hata muziki umewekewa. Inabidi tena utoe na huo unaangalia akipokea. Maana yaani ukisikiza unasikiza muziki. Yaani wanaweka hadi muziki hiyo. Kwa hiyo ni shetani anatuvamia kila sehemu. Sasa kama kijana bado una miziki ya mapenzi, hautaishinda tamaa ya mapenzi hata siku moja. Na angalia vijana wengi wametumbukiwa tamaa za mapenzi kwa sababu gani? Muziki. Na hao majesusi ndio walianzisha hayo mamuziki kufanya vijana wote wao wanatamani mapenzi. Na leo kijana hawezi akaacha mapenzi. Nawaambia wapendwa, hata wazazi tulioko hapa, kama ulikuwa ufahamu, watoto hawataacha mapenzi kama wana miziki ya mapenzi, ambao mzazi kabisa yupo ndani na mtoto yupo na anasikiza wimbo wa Diamond. Na wimbo wa Diamond una control power, yani una uwezo wa kuteka nguvu, yani ile nguvu ya akili inatekwa, inapelekwa kwenye tamaa. Ule mziki ulivyo mbaya. Na hakuna kitu kina nguvu kama mziki unapoingia, yani unapogonga kwenye ubongo unaenda kuharibu. Miziki ya mapenzi, movie za mapenzi, yani zikiingia, yani sawa na macho. Najua macho yanapoona kitu kibovu, kwa mfano wanaangalia, angalia, wakati mwingine mwanaume anaweza akavaa vizuri lakini mdada yuko nini? Uchi. Ndio miziki hiyo. Kwa hiyo mtoto unakuta amekodolea pale kabisa. Ni TBC tu, ndio ni TBC, lakini eti mziki wa Diamond ndio anaangalia. Ni TBC wala hamna shida. Hata kama ni TBC. Mimi hiyo ilinifanya nilikuwaga naangalia sana video. Naenda wewe video si nini.
Wengine wanasema taarifa ya habari, lakini kumbe ni kakigezo tu kakichaka pale. Nikaachaga, yani mimi niachaga hata hivyo vitu, na sina mpango na sitanunuaga TV, sijui kama nitanunua. Hata redio nilikuwa nalala mpaka naiweka chini, tuliwekaga tunaweka hadi mamtungi chini, yani unaweka speaker ili muziki huo unaimba vizuri. Yani uko kwenye godoro juu afu chini umeweka mtungi afu ile speaker umeweka ndani. Kwa mtungi yani unakuwa unatoa ile, wangapi washafanya hivyo? Zamani, enzi za ujinga, zamani za ujinga, Matendo 17:30, sawa? Matendo 17:30, zamani za ujinga Bwana alijifanya kuwa, sio kwamba kuziona, ila alijifanya, maana ulikuwa hujui. Kwa hiyo unasikiza, unalala, unasikiza wimbo wenyewe ya mapenzi, na walivyo wale wanatoa mziki huu. Yani kabla hujaisha huu wameshaweka na mwingine, unaanza ule mwingine. Na unahisi yani kama la unaliwazwa, kumbe akili inapumbazwa, inatekewa. Na ndio maana eti unamkuta, kwa mfano unamkuta Msabato, sasa Msabato mwana matengenezo anaimba wimbo nataka kulewa lewa mina. Sasa unajiuliza eti Msabato mwana matengenezo unaimba hizo nyimbo eti nataka kulewa. Kwa tayari unajua kabisa hapa kuna nini? Kuna shida. Miziki hiyo au unamkuta leo, angalia wapendwa, ni mtu mzima kabisa na ameoa na mke. Yaani nakupa picha uone ubovu wa hizi nyimbo. Ameoa na mke, lakini unamshangaa anapita kule anaimba hata moyoni nimpende nani? Lakini ameoa na mke, eti tunaimba nimpende nani? Wapendwa, yaani kuonyesha nyimbo zile zilivyo za kipagani na mbovu. Sio kwamba wapendwa nachekesha, ila na kuonyesha kitu ambacho ni uhalisia. Yaani mtu unaimba kitu ambacho hujui unachokiimba, ila ni wasanii wamewekwa kuimba mambo ya ajabu. Nikiwa shuleni nashangaa watoto, nipo tu napita pita kule ofisini shule fulani, nitasema hiyo story, nataja taja tu hivyo, ila najua unapata picha fulani. Nashangaa watoto wanatoka, wanafunzi wengi tena wadada, wanaimba nyimbo za kipuzi. Yani nilihuzunika nikasema, Bwana, hivi lengo ni wewe huku au kuna kitu kingine? Yani nilikuwa nasikitika sana. Wale watoto, mimi wa wimbo sijawahi kusikia, sidhani kama nishawahi kusikia, ila ndio nikasikia wanaimba. Walikuwa watoto wengi wakawa wanaimba kabisa kwa shauku, wanasema basi mtongoze. Watoto wa shule, nikawaita nyinyi njoni hapa. Hiki nini? Mnamaanisha nini? Wananiambia, mwalimu, huu si ni wimbo, mbona umetoka tena? Nasema ni wimbo. Hey, mwalimu, watu wanaimba hata mtaani, hii nyimbo zinaimbwa. Yaani niliumia sana. Sasa utamchapa eti kwa nini umeimba hayo manyimbo na nini? Na wakati hao hao walioweka hizo shule ndio hao hao wana baraza la sanaa na ndio wanaruhusu hayo mamuziki. Si kuna hiyo BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania, liliongozwa nini? Serikali kabisa inapitisha. Inafungulia miziki mingine tu ile kama kuona ina nani, lakini miziki mingi ni mbovu na inawekwa. Na watu wanaharibiwa, watoto wanaharibiwa akili. Watoto mashuleni wanajaza nyimbo za nini? Mapenzi. Nilikuwa shule ya kanisa hiyo moja. Mtoto amejaza mmoja daftari la nyimbo za mapenzi. Hata alikuwa anasikiza wapi hatujui. Yaani yote kaandika na kakalili. Kule bwenini kumbe wameunda kuna sehemu ya kucheza. Mpaka wameita dancing hall. Wanacheza kule. Wanacheza kabisa miziki ya hovyo. Nilikuwa shule moja inaitwa Tasi. Wangapi wamepitia pale? Unaweza kuongea kumbe mtu amesoma Tasi hapa. Asante mzee wangu, barikiwe. Nilikuwa pale nashangaa, yani ilikuwa ni vitu vya ajabu kweli. Mzee wangu unamfahamu mzee Malongo? Malongo? Atakuwa labda alikuja ukiwa ni muda itakuwa. Ila ni mzee Malongo amestaafu. Yaani nazungumzia kwamba kulikuwa na vitu ambavyo kimsingi kunahitajika matengenezo makubwa. Anaitwa mzee Malongo. Yaani nilikuwa nafikiri anamfahamu kwa sababu nilimkuta pale na anajulikana sana. Kwa hiyo unaona sasa wapendwa, tumetekwa kwenye hivi vitu. Ndio nikashangaa, nilikuwa naelezea hapo kwamba mziki nilikuwa nasikiliza zamani za ujinga. Huo wa kutokufahamu muziki ni dhambi. Na wakati fulani unaweza ukajikuta kwamba kuna mziki yani unakuta hata kuifuta kwenye simu ni shida. Yaani ni pambano hata kuifuta ile miziki. Vijana tuifute ile miziki yani kama tunayo.
Kama tukiwa nao bado tuna shida, bado vichekesho, ile vichekesho wasanii wanaweka vichekesho, tunaangalia tunavituma status. Mprotestant kabisa, mwana matengenezo anaweka status za kuchekesha. TikTok ndio anaweka tu video tufupi. Mnajua lengo la kuweka tule tu video tufupi? Kuharibu akili. Kwanza kuzoea vitu vifupi, usisome vitu virefu. Angalia sasa hivi mtu akichukua kitabu cha Desire of Ages, anaangalia akikutana na sura tu ina karatasi 10, anaweza asisome. Hivi tunaelewana? Kwa sababu gani? Tumeharibiwa na hivi vitu. Mtu anataka hata video akiingia akute ina dakika 2 ndo ana click pale. Maana si anajua dakika 2 inaenda nyingine. Na wenyewe ikiisha tu 2 wanakupitisha naenda nyingine. Wanapozesha akili. Na hiyo Ellen ameandika hata kusoma vichwa vya juujuu vile magazeti unafika unasoma tu unaenda. Yaani unasoma juujuu inapozesha fahamu. Inakufanya usizoee kusoma kitu, yani vikubwa uone uvivu. Na ndio maana mtu hawezi kukaa saa moja anasikiliza tu eti neno la Mungu na nini, yani anaona ni shida. Kwa hata ukituma wakati mwingine somo mtu anakuambia, kuna mwingine anakuambia, mtumishi mbona masomo yako hayafikishi hata saa moja? Aisee marefu sana, mimi nashindwa hata kusikiliza. Lakini kwa wenye uelewa nikaja kugundua mimi, yani kwa sasa hivi nikitoa somo lina muda mchache ndo huwa walioni kabisa. Ila nikitoa somo lina muda mrefu ndo watu wanaliona, maana wanajua nimezungumza vitu vya msingi. Kwa hiyo hivi vitu vimenani, nikiwa nakupatia mkono, ngoja nimalizie hapa. Bob Marley, wangapi tushamsikia? Tunyoshe tu mkono. Bob Marley, wangapi tushamsikia? Ehe, akina Bob Marley na Lucky Dube. Mimi nilikuwaga nawasikiza sana kabla ya kujua kwamba ni dhambi na ni vibaya kusikiza mamiziki. Hawa watu wengi watu tunawasikiza kwa starehe ila hatuelewi wanachokiimba. Yaani nilikuja kushangaa, ndio mtu mmoja akaniambia tu, Mprotestant mmoja. Akaniambia Mbajo, hivi unajua kuna kitu hao walikiimba kilikuwa ni cha ajabu sana. Umeshafuatilia historia yake? Nikamwambia najua tu historia yao kwamba waliuawa, lakini sijui sababu ni nini, maana zinasemwa nyingi. Nikajaribu kufuata, sio kuisikiza miziki, nikajaribu kufuata yale maneno ya miziki yao. Yaani hata kama ukiingia kwenye mtandao sio lazima usikize mziki, omba yale maneno wanakuletea. I say kuna wimbo mmoja wa Lucky Dube unasema I am a prisoner. Tunasikizaga wanaimba I'm a prisoner, si ndio? Sitakagi hata kuzimba imba kwa sababu nishaacha, yani Mungu anaendelea kuifuta kabisa. Kwa sababu Mungu ametutoa kwenye machimbo makubwa sana ambao hata unawaza hivi ningeokolewa lini, hata sielewi. Lakini ninachokijua tu Mungu anafanya nini? Ana uwezo wa kututoa hata kama tulikuwa mbali kiasi gani, kama tukinyenyekea. Ule wimbo nikaanza kufuatilia zile beti zake. Unajua yani kumbe japokuwa watu walikuwa na vinuru kidogo sana, lakini kama wangeendelea kuchuchumilia wokovu wangepata ufahamu mkubwa. Wale watu tunafahamu wao wali nyama, wanaitwa malastamani, sawa? Huwa wali nyama. Lakini kile kitendo kina kitu fulani kinawaongezea. Na nimefikia hatua kupiga hiyo, nitapita kwenye hilo somo ila tu nakagusia. Nimekuja kufikia hatua ya kuona nyama ina uhusiano mkubwa sana na akili. Mtu aliyeacha nyama na ambaye haacha nyama, yani ambaye hajaacha nyama, kuna utofauti mkubwa sana. Unaweza usinielewe sasa hivi, leo utanielewa baadaye kidogo. Kuna utofauti mkubwa sana hata kwenye masuala ya imani. Hivyo utakuja ulielewe baadaye kidogo. Wale watu walikuwa wali nyama na wali ndo, yani ndo kanuni yao. Au malastafari wanaitaje? Sasa nikaufuatilia kwa nini huo wimbo wameita I am a prisoner. Kiswahili mimi ni nani? Mfungwa. Ndugu yangu ukiangalia, nilitoa hilo somo, waliosikiza masomo hayo washasikiliza. Ameelezea vitu vya kushangaza. Yaani kumbe walikuwa wanaimba vitu ambavyo vilikuwa ni vya kuikosoa Babeli kabisa. Na mziki wa mwisho mpaka uliowaua waliimba kuhusiana na Babeli. Kuna wimbo mmoja walimalizia, alikuwa anasema Babeli is a vampire. Vampire kwa Kiswahili ni nani? Zimwi.
Ukiangalia walichokisema, yani ndio utasikitika. Kwenye ule wimbo I am a prisoner, mimi ni mfungwa, akawa anaelezea pale anaimba si somebody told me education is the key. Kuna mtu alimwambia kwamba elimu ni ufunguo, si ndio? Tuna mavichwa hayo kwenye elimu zetu kule, si ndio? Lakini alivyokuwa anaendelea kujifunza akaja kuelewa Lucky Dube kwamba kumbe elimu ni magereza. Na anataja kabisa pale, mtu alimwambia elimu ni ufunguo, lakini kumbe haikuwa hivyo. Akauliza tena baadaye akasema kwamba je, nilipie nini ili nitoke kwenye ufungwa? Takuja tuangalie kama nikipata nani tunaweza tukasoma kabisa. Huwa naangalia zile nini mistari zile wanazoimba. Akasema nilipie nini ili nitoke kwenye ufungwa? Akamwambia haiwezekani, isipokuwa watakachojenga itakuwa tu ni nini? Magereza. Lakini hayo magereza akaeleza ni mashule na hospitali. Unajua nilibaki na shangaa. Yaani nilishangaa kwa nini Lucky Dube alisema hivyo. Nikagundua kumbe waligundua mfumo wa Babeli uliandaa kabisa hizi shule ilikuwa ni mojawapo ya mbinu ya kuwateka wa Protestant. Hivi unajua mbinu waliotumia kuwateka wa Protestant ilikuwa kuandaa shule. Misingi humu kwenye Pambano Kuu, kama umesoma vizuri, misingi ili majasusi waharibu imani ya Waprotestanti, walijenga mashule mengi. Watoto wa Waprotestanti wakawa wanaenda kufanya nini? Kusoma kule. Kwa hiyo kila wakienda imani za baba zao zinafanya nini? Zinashushwa, wanajaliwa mambo ya ajabu. Yaani kama leo mambo ambayo ni mengi, mtu kayasoma kafeli kama hizi form 4, ijaza kitu kingi, anaenda kuwa bodaboda. Si ndio hivyo? Amefeli kwa bodaboda. Ambao nikikupa tu kwa akili ya kawaida, kwa elimu tuliyopewa ya mashambani, yani kwa mimi ningemshauri yule mtu hata angekuwa na 300,000 kwa mfano, akaenda mashambani akanunua heka hata mbili kwa 100,000. Unajua kuna maeneo mpaka sasa hivi wanauza heka 50,000. Yaani mimi ndo nikagundua kwamba kumbe Wasabato hatutembei na kutafuta maeneo. Hicho ndio nilichokigundua. Lakini kama ukijitoa kabisa sasa hivi kuna sehemu unaenda unapata hata heka kwa 50,000. Sasa utaniambia Mbacho ni wapi huko niende? Ila ni yapo maeneo, sawa? Yapo kabisa. Unapewa msitu hapo 50,000, unachukua eneo. Unaanza kulima mwenyewe tu pale. Ambapo kijana huyu angefundishwa, nakupa sasa mfano, kijana amepoteza miaka 10 na ngapi? Mpaka form 4 anakuwa anapoteza miaka 10 na kitu, si ndio? Miaka kama 11, si ndio? Au 12. Haya, ashumu hao amepoteza hiyo miaka. Haya, kama mzazi angekuwa na ufahamu wa kumjengea huyu mtoto kabisa urithi mzuri. Yaani kwa mfano nachukulia kijana ambaye amepoteza hiyo miaka, akatafuta hata heka moja au mbili, akapanda tu hata machungwa. Sisi tunaona kwa hiyo miaka 11 angekuwa hapo alipo. Nilipoenda kule mashambani kimsingi ndo nikapata elimu ambayo kidogo inanifumbua akili. Yaani naanza kufumbuka akili, naona kweli tulikuwa utumwani. Maana nilikuta mzee mmoja, nikakaa naye, ni Muislamu yule mzee, ila tunajifunza naye vizuri, anaelewa, na huwa hata nikipita naweza, Mbajo nielezee bwana maswala yanaendaje, upapa huko unaendelea kuleta mambo gani ya ajabu, maana tumeshajifunza hayo maswala. Sasa huwa ananiambia hivyo na anakuwa namueleza, tunajifunza hivyo, natamani kujifunza. Na mpaka wanashangaa ni Muislamu ambaye walikuwa yani hawawezi kujifunza naye pale. Wengine walishangaa, hii ulianzaje kujifunza naye? Mimi nilifika tu nikawa rafiki yake, baadaye ndio tukaanza kujifunza taratibu taratibu. Akaniambia, mwanangu, nilienda Ukerewe, mimi sio mtu wa Ukerewe, ni mtu wa Kigoma. Alienda sio kwa mama yake. Alipofika Ukerewe akaniambia, mama yangu aliniambia, mwanangu, mimi nikifa sina kitu cha kukuachia, ila nakupa ushauri ndio nitakuachia. Akamwambia, ushauri ninaokupa, katafute eneo lolote ukipata hata eka moja au mbili, panda machungwa mwanangu. Ilipande tu ile eneo lote nini? Machungwa. Hiyo ndio ushauri ninaokupatia. Yule mzee anajua aliniambia, Mbajo, nilitoka kule nikasema naenda kutafuta eneo, akapata eneo Morogoro. Tena ananiambia ilikuwa 2005, heka moja alinunua sijui 2000. Yaani ndio aligawiwa kwa 2000. Na sasa hivi mpaka kuna maeneo wanagawiwa bure. Si tunaona? Yaani ukiwepo tu kule mkazi unagawiwa eneo bure ili kidogo watu wawepo. Kuna maeneo mpaka sasa hivi hapo.
Akanunua pale akapanda machungwa ya asili kabisa tokea mwanzo. Akasema sikutaka machungwa ya akaanzia mwanzo. Huwezi kuamini, mimi nimemkuta na machungwa mengi mpaka ndio nikamuuliza, hivi ulianzeje hapa? Akaniambia nilipewa ushauri huo nikaufanyia kazi. Hajasoma wala nini. Lakini mpaka sasa hivi watu wanamtafuta, hamna njia ya kufika, lakini wanatafuta kwenda kuchukua nini? Machungwa. Sasa nikawaza kama mzazi kweli hata angemwandalia mtoto wake tu mdogo kitu ambacho cha kumsaidia katika maisha, angekuwa amemwandalia urithi mkubwa sana na maandalizi mazuri kabisa ya kiroho, kama kweli angekuwa amepata ufahamu. Ila kwa sababu misingi ilifanya nini? Iliharibiwa, unakuta tumekuwa katika kuharibiwa huko. Kwa hiyo nafikia hatua mtu anawaza kabisa hatutaweza kuendelea tusipofika kule au tusipopeleka watoto kule. Lakini kwa miaka hii michache tutakuja kuangalia wapendwa, tunatakiwa tujiponye nafsi zetu. Tutakuja kuangalia, lazima tujiponye nini? Nafsi zetu. Miaka imebaki michache mno. Yaani sasa hivi, yani kwa hali na matukio yanavyoonekana, huwezi ukasema ukaniambia eti sasa hivi unamsomesha mtoto wetu tunategemea mpaka amalize chuo kikuu. Labda kama tu hatuoni dalili za nyakati na unabii. Ila kama tutaona dalili za nyakati na harakati wanavyozipeleka, huwezi ukashawishiwa kuwaza hivyo. Na wenyewe duniani saa nyingine wanaweza wakakuchanganya kwambia baada ya miaka 50 inayokuja, yaani wanatoa vitu vya ajabu ajabu, yani vinalenga kama mbali, lakini kumbe kuna ajenda za adui zinalenga tu karibu. Niwaambia ratiba ya Papa ile, yeye anasema tu 2031, time is running out. Na cha ajabu ile ratiba ameitoa, unajua ipo mtandaoni inahesabu mpaka sasa hivi tunavyoongea, imeweka kabisa miaka, bado miaka 6, sawa? Alafu ameweka na miezi, alafu ameweka na wiki, alafu akaweka na siku, alafu akaweka saa, tunaenda hapo, akaweka dakika, akaweka na sekunde. Hiyo video nilitoa, wangapi waliiona? Hiyo hapo mikono jamani, nilitoa hiyo video. Ilisambazwa sana. Nitaionyesha hiyo nitaionyesha. Ilisambaa sana. Ratiba ameitoa Papa kabisa, kaweka inahesabu mpaka sasa hivi, yani ina zile sekunde zinaenda zinafutika. Yaani kwa zikiwa zinafutika siku inakatika, wanahesabu. Papa ameazimia kufikia 2031, wao wameshakamilisha mipango yao yote. Sasa sisi tukibweteka, kwa mfano, kuna hali ya kubweteka kwa mfano. Yaani unajua kuna utata sasa hivi umekuwepo kwamba kwa hiyo ndio Yesu anakuja 2031. Ila mimi ninawiwa kusema kwamba hatufundishi kwamba Yesu ndo anakuja 2031, si ndio? Ila tunafahamu ukomo wa pambano. Kimsingi ukikalculate ile miaka inaishia kama 2024 kuelekea 2025. Kama ukikalculate vizuri, tutaangalia calculation hivyo, au kama wengine wana calculation nyingine tutashare. Lakini ukiangalia mwisho wa pambano tunajua kabisa ukikalculate kwa miaka 40 40 kuanzia 1844 kuhusiana na ujumbe wa Sabato ulipotangazwa, yani kuhusu hii movement ya kina Ellen G. White, vizazi vinne hivi ambavyo ukijifunza pale, tutakuja tuangalia, tunaweza tukalishia hilo baadaye, sawa wapendwa? Utakuja uangalie ukijumlisha 40 40 baada ya kujumlisha 20 kwanza, maana mtu mzima alikuwa anapitia miaka 20, alafu yani mtu mzima kuanzia miaka 20 ndio alikuwa anaanza kuhesabiwa kama kizazi, sawa? Wale wengine walikuwa wanaonekana kama bado watoto, si ndio? Kwa hiyo kuanzia mtu mzima alikuwa anachukuliwa miaka 20. Kwa hiyo tunachukua ile 20 unaijumlisha pale kwa 1844 unapata 1864, ambao ndio unaijumlisha na 40, si ndio? Alafu unapata ngapi? Ukijumlisha vizazi vinne sasa unakuja kuangukia kwenye nini? 2024. Hapo ni ukienda kivizazi inaangukia 2024, ambao unakuta kabisa mwisho wa pambano, yani ukomo wa pambano unaelekea hapo. Ambao sasa ukianza, hebu pigia tu kwa haraka haraka, yani nazungumzia hatukalkulate muda wapendwa. Najua nukuu nyingi zimetumika sana za kusema kwamba zile Ellen ameelezea ni kweli zipo kabisa, zinaelezea kwamba hatuna ujumbe wa muda ile wa kuseti time, si ndio? Lakini lazima tusifungwe akili ya kuweza kuelewa kwamba tunatakiwa kujua vitu fulani. Hivi vimefunuliwa, sio kwamba sisi tunavifunua.
Maana angewekea hivyo basi asingeandika ukomo wa pambano miaka 6,000. Asingeandika kwamba miaka 4,000. Ellen G. White asingeandika kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote kwamba miaka 4,000 ingeishia mwaka 27 au mwaka 31. Ameandika yote hayo. Sasa hebu nikuulize swali. Kaandika eti miaka 4,000 inaishia 2027. Pengine nukuu ya pili inasema inaishia 2031, si ndio? Swali sasa, kama miaka 4,000 inaishia hapo, unataka uniambie 6,000 sasa? Unataka useme kwamba haijulikani inapoishia? Sinajulikana kabisa, hata kama usipo calculate, yani usipopigia hesabu, unaona tu unaona kama hii imeishia hapo. Labda huo unabii ukatae au tukatae, yani tukatae kabisa huo unabii, ndio hatutakuwa na hiyo maana. Lakini ukiukubali ule unabii utakuongoza tu kuona kwamba kuna kitu pale kinagonga kwenye nini? Kwenye akili. Na hapa tunahitajika kuwa na hekima na kutulia sana. Yaani hata kama ni kweli hujui, ila ni kutulia na kumuomba Mungu na kumlilia, kwa sababu hapa ndio kunaenda ukataa ukweli au kukubali ukweli. Kama akina William Miller si walipanga muda, si ndio? Na wengine si walikuja na dhiaka wakawa wanasema mnapanga muda, andiko si lilikuwepo na ni dhahiri. Lakini Roho ya Nabii inasema kwamba walikuwa na dhiaki na walihesabiwa makosa. Walivyokuwa wanaambia mnapanga muda, hakuna mtu ajuae siku wala saa, waliyasema hayo. Haina maana kwamba sasa tujipangie ratiba zetu tunazozipanga, ila lazima tuwe makini kwamba hivi vitu vimewekwa wazi, lakini tunatakiwa tuwe makini sana. Kuna jambo lolote zinaweza kutokea kwenye hii miaka kuanzia 2025, 27, 31. Kuna jambo lolote linaweza likafanya nini? Kwa sababu ukiangalia hata rehema, haya mambo inaweza nisianani sana, yanahitaji ubao ukiwa nao ndio mkalkulate sana, lakini kimsingi kwa sababu najua wengi tutakuwa tumeshapitia au watu wamesha gusia gusia, si ndio? Yaani tuna ile nani ndio naijumlisha zana hiyo. Ukianza tu kupigia utaanza kuona kwamba kama 2024 kuelekea sasa hivi 2025 tunaona kwamba ukomo wa pambano ambao ni wa vizazi vinne unagota kwenye mazingira haya. Na mpaka kuna somo niliwahi kutoa la Gen Z. Tunajua kwa nini wamekiita hiki kizazi Gen Z. Unaona sasa wa duniani wanavyotushinda ufahamu saa nyingine. Kizazi hiki wanakiita Gen Z. Gen Z maana yake nilitoa ni Generation Z wamesema. Generation Z maana yake ni kizazi cha nini? Cha mwisho. Ni dunia hao wanasema hivyo. Na wanasema sasa hivi hiki kizazi ni cha mwisho. Hivi kwenye Z kuna herufi nyingine? Hamna. Yaani maana yake wanamaanisha mwisho. Na walichoandika tu labda ni ile kizazi kwenye 5G, maana wako kwenye 5G ambao wanaita generation kizazi cha tano. Yaani kimsingi wao wanaita generation ya tano. Ila pia kuna maana yake hapo wao wanavyofanya, lakini hapo ni kama kutaka kuchanganya mtu kutaka kwenda mbele zaidi, lakini wanachanganya tu. Lakini ukiangalia ya mambo yameonyesha kuna kitu yanagonga wapi? Akilini. Yanaonyesha kabisa hapa kuna matukio. Na Mungu rehema yake ametoa kwenye miaka 3 na nusu, ni rehema hiyo ameitoa sana ukiangalia nyuma kule. Yaani kuna maana ya hivi vitu. Unajua mimi nilipokuwa naanza kupigia zile tatu tatu, ujumbe ule wa saa 12, ule wa alfajiri, ujumbe wa saa 3, ujumbe wa saa 6, ujumbe wa saa 9. Niache kwanza wa 11. Ila ukienda 3 hapo ni 12, sawa? 11 ile nairuka sababu 12 ndo wa nini? Mwisho. Yaani kimsingi 11, kwa nini Yesu alikuja kwenye 11? Alikuja kuwaamsha hawa kwamba mmebaki pia na saa hili, kuwakumbusha wafanye kazi, muda umeisha. Ila lakini 12 ile ya mwisho maana yake ni nini? Rehema imeisha. Sawa? Sasa ukiziangalia hizi tatu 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 zina maana kubwa. Yesu ali siku tatu. Yaani ukiangalia tatu rehema hizo, sijui Yesu amekufa mwaka 31, rehema pale ikatolewa miaka 3 na nusu mpaka 34, rehema ikafanya nini? Ikafungwa. 66 Cestius akaja miaka 3 na nusu, rehema ikafanya nini? Hivi tunaelewana hapo? Yerusalemu hiyo tu maonyo yalitolewa toka mwaka 30 kwa kufika mpaka 70, imepita miaka mingapi? 40. Kuna maana ya hivi vitu. Yaani hivi vitu umeona hicho kitu? Kuna maana ya hivi vitu ambavyo tukivipuzia tukasema hapana tutulie.
Utakuja ugundue kwamba ni wale tu ambao hawampendi Mwokozi. Ukurasa wa 286 Pambano Kuu Kiswahili. Ni wale tu ambao hawampendi Mwokozi ndio wanatamani abakie huko aliko mbali. Na wao kwa habari za ujio wa mara ya pili kwao zitakuwa ni kama habari. Na Roho Nabii nasema itawashtukiza walimu wa uongo. Kuja kwa Yesu kutawashtukiza walimu wa uongo. Na Roho Nabii nafafanua kwamba watu watakaoendelea kufuatilia kweli hawatakutwa gizani. Si ndio tunaamini hivyo? Sasa utasemaje tuko gizani? Maana yake hatujafuatilia vitu kwa undani na kumlilia Mungu. Lakini pia kuna maangalizo lazima tuyajue kwamba wengi wanashangaa kwa nini hapo nimepitiliza kidogo, nilipewa kabarua pale. Kwa hiyo nitakasema baadaye, sawa jamani? Kuna wengine hawajui kwamba dakika hizi za mwisho Mungu pia anaweza akatutumia kwa namna nyingine. Si kuna unabii pia tunaosoma kwamba siku na saa ya kuja kwa Yesu Mungu mwenyewe ataitangaza, si ndio? Maana yake atawajulisha watu wake. Yaani hiki kipindi kwa mtu wengi wapendwa, hatujisalimishi kwenye maombi, ndio maana kuna vitu vingi hatutavifahamu. Sasa hivi ni muda wa kila mtu kuwa anajisalimisha kwenye maombi, kufunga hata na kuomba. Wapendwa, ni mara ngapi tunafunga na kuomba? Utakuta hatufungi na kuomba. Yaani ukienda tu uzoefu wa kufunga wapendwa, na Yesu alisema kuna mambo hayatawezekana ila kwa kufanya. Wangapi tumebarikiwa na somo wapendwa? Mungu atukuzwe. Basi dakika moja, ikiwa kama somo limekugusa mahali fulani, tumia dakika moja, dakika moja na nusu, mwambie Kristo peke yako. Mwambie kimoyomoyo, mwambie, usikae bila kumwambia, mwambie tena. Alafu baada ya hiyo dakika moja nitaomba. Umechoka, je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Baba yetu mwema na rafiki yetu mpendwa, sifa na utukufu, enzi na mamlaka ni vyako milele hata milele. Asante kwa sababu ya nafasi hii na fursa ya thamani ambayo tena umetupatia siku ya leo kwa ajili ya kuja miguuni pako. Jina lako litukuzwe. Asante Bwana kwa elimu pana hii ambayo umetupatia ya namna gani tunaweza tukaishinda dhambi kupitia mambo ya ulimwengu. Jina lako litukuzwe. Baba yetu, umesema nasi kupitia mambo mengi ambayo Bwana shetani ameyatumia katika kuteka akili zetu, katika kuteka mawazo yetu, katika kuteka matendo yetu Bwana. Na tumeona ni mbinu nyingi anazitumia. Baba yetu, asante kwa kutupatia ufahamu huu ambao umekusudia leo tuweze kuufahamu. Baba yetu, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunatambua kwamba kuna baadhi yetu umetutoa mbali kiasi kwamba isingalikuwa wewe yamkini mimi ningepotea. Isingalikuwa wewe yamkini kijana yule angepotea. Lakini Bwana, kwa neema yako umemleta hapa, jina lako litukuzwe. Lakini Bwana, yamkini yupo mwingine ingawa bado amefika hapa, lakini shetani anazidisha majaribu mengi. Bwana, tunaomba hata ushuhuda huu ambao ndugu yetu ameutoa na wenyewe ukaendelee kutuonyesha kwamba tunahitaji kusogea karibu na wewe zaidi, maana hivi vitu shetani ameviandaa kwa muda mrefu kuja kuteka akili zetu. Hivyo tunakusihi Bwana, peke yetu hatutaweza, peke yetu hatutaweza kujisaidia. Tunakuomba hatua tuliyofikia ya kuachana na miziki, Sasa tunaomba utusaidie neno lako tukaliweke kuwa chumvi katika maisha yetu kila kunapoitwa leo. Kila kunapoitwa tuna nafasi ya kusoma neno lako, tuliweke neno lako kichwani. Baba, katusaidie makambi haya, yakamsaidie baba fulani, yakamsaidie mama fulani, yakamsaidie kaka, dada, mtoto fulani, mi mwenyewe Bwana, yakatuamshe dakika hizi za mwisho, tujiandae kwa ajili ya marejeo ya Yesu Kristo yaliyo karibu. Baba yetu, tunakupenda na tunatamani kuokolewa Yesu anapokuja. Tunakusihi Bwana, endelea kutusaidia. Tunatamani kuokolewa Bwana. Tunahitaji kujikana nafsi. Hata baadaye tutakapopata nafasi Bwana, kwa neema yako tusaidie kutuonyesha haya mambo, ili tuendelee kukulilia wewe, tukaubebe msalaba kweli daima milele na milele. Asante Bwana kwa sababu maombi haya yote tunayowakilisha katika chumba cha patakatifu pa patakatifu alimo Kristo Yesu mwana wako mpendwa, mzaliwa wa pekee anayetuombea. Tunaomba na kuyakabidhi, sio kama tutakavyo Bwana, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amina.